Wangu.
Eish.
Yes, my kid was supposed to kutolewa sacrifice. Yes.
Tell us about that.
The sacrifice was hiyo ploti.
Atolee sacrifice na boss na landlord.
Yes. Huyu landlord bali tulikuwa tunaishi. Si nikwambia bwanangu ameniita Mombasa, alienda kaambia landlord kwamba bibi yangu anakuja na mtoto.
Yes.
So hiyo ploti ilikuwa ni ploti ya madhabahu mabaya kishetani ya majini, kulikuwa na majini.
Kishetani hivi.
Yeah. So I mean nili break record kwa hiyo ploti.
So,
So kumbuka nimekwambia nyanyangu amekufa, nyanyangu alikuwa mamangu, babangu, yeye ndio kila kitu changu.
Yes.
Na mimi nimelelewa kwa madhabahu ya kanisa. So mimi anything bad I'll notice.
Yeah.
Anything bad will affect me. So the first week tulivokaa things were just okay. The second week now of January vitu zikaanza sasa. Sio wiki alikuwa na expect tunaenda, hatukuenda. Yeah, juu tumekuja kuishi. So huyu mnyanya, something happened to my kid. Mtoto wangu aliangi usiku, mtoto wangu asumbui usiku, mtoto wangu akishakunywa uji toro, hakuna kusumbua, ataamka usiku nyanya nyanya matiti dogo alale.
Yes. Yes.
Sasa mtoto wangu ameanza kunisumbua usiku, ako tu uneasy usiku. What is wrong?
Yeah. Yeah.
Si fever, si nini, ni nini, umeshiba, what is going on?
Yes. Yes.
Kumbe yale madhabahu yale yanafuata nani?
Yale majini.
Yale majini yanafuata huyu mtoto wangu.
Oh, alikuwa anatuma majini ya uwe mtoto.
True story yenye hadi yes, hiyo nyumba hakuna sekete kwa hiyo nyumba na sisi tulikuwa tunafanya hiyo mambo.
Wa.
Hey, hakukuwa kumbe foundation haifai mtu wa nje afanye hiyo kitu. Hiyo nyumba ilikuwa inakubalia only single people only.
What?
Yes. Ndio maana they kubalia my husband.
Oh. Single people peke yao ndio wangeishi hapo.
Only single people. If you're a man like you, like this, you alone.
Yeah. Wacha familia huko.
Yes. If it's a woman like me, it's me, me alone. No bringing man in that house.
So hii majini alikuwa anaituma mida saa ngapi?
Usiku. Natoka basi bwanangu alikuwa ametuma mtoto, alikuwa ametuma mapepo iue mtoto wangu. Yeye alikuwa ile the spirit ilikuwa imeingia kwa bwanangu. Imalize mtoto wangu. Yeah.
Oh.
They used the spirit of my husband kuua mtoto.
Akuje auue mtoto wako.
Exactly. Ni kutumwa, ni vita vilianza. Nikwambia after salon nilipata the moment nilipewa crown of CEO.
Vita ziliinuka.
Tena vibaya sana bro. Nyingi. Nyingi sana huku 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 huku, yani kila mahali ulikuwa unagongwa. So hata hiyo ilikuwa kwa one of them. Kwa sababu kwambia tulikuwa tunapendana mimi. Tulikuwa tunaenda kanisani Sunday, nabebwa handbag. Wewe unabebeanga bibi yako handbag. So ikakuwa ni vita hadi sasa kwa ndoa. Nikakuwa like hapana. So blunder, one guy akakuja akani approach. Test yangu, mambo yangu, anguka nayo. Yes, kuanguka nayo kumbe na fall. Na fall na nika fall na nikaanguka na nikanaswa na nikaenda. I left my husband with the salon, with everything, and I went to that husband.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another guest who is ready to share a life experience with you guys. And I believe you are going to learn from this one. But before I introduce her to you guys, I want to say thank you. Thank you for your support. Thank you for always tuning in. Thank you for sharing our content, your like and your comment. I salute you all. Mnanisupport sana na nashukuru. God bless you sana. So bila kupoteza wakati, wacha tukaweze kusikiza guest wetu ambaye ako ready kushare story na nyinyi watazamaji wetu wapendwa. Sister, sasa uko fiti?
Yes. Poa sana. Niko poa.
Nilikuwa nimeleta mkono na nguvu nadhani. Si ndio hiyo?
Hey.
Ukoje?
Niko poa sana.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Nimefurahia kwa kuja kwako, maana naamini kupitia story yako kuna watu wengine pale nje watajifunza jambo, wata learn from your stories, ndio?
Okay, thank you so much. Yeah.
So bila kupoteza wakati, ningependa tu kuweza kujiintroduce kwa our viewers, then from there we start our show.
Okay guys, my name is Faith Aleo Mulama, mkaaji wa Nairobi, but nimekuwa nikiishi Mombasa, but now I'm in Nairobi officially.
Okay.
Yeah, nimehama niko Nairobi.
Okay.
Yeah.
Karibu sana, tupe story yako sister, inaanzia wapi?
Okay, story yangu iko interesting, iko na sadness, iko na shocking, but all in all Najua inaenda kusaidia mtu somewhere cause there are so many people are suffering, na kuna mtu mwingine maybe amepitia mengi kama mimi na maybe anataka ku give up.
Yes. Mm. Mm.
Asi give up.
Yeah.
Kama bado niko hapa, mtu asijaribu ku give up.
Mm. Yes.
God is great.
Mm.
Okay, nitaanzia like I'm an orphan.
Mhm.
Nimekuja kujua niko orphan kama nishakuwa mtu mzima like class 3 4, ile yenye unaambiwa kwa class, unapata kwa class unaulizwa, "Who has a mother?"
Mm. Mm. Mm.
Watu wanabeba mkono, "Father."
Mm.
So mi nilikuwa like, mi niko na shosh, nitabebea wapi mkono?
Yeah. Mm.
Hakuna mahali unaulizwa grandmother, grandfather.
Mm.
So mi niko na bakingi nimeweka mkono chini. So there's a day nikafika like niko hiyo story imenisumbua sana kwa shule.
Mm.
Niko like, okay, let me go ask my shosh.
Yes.
"Shosh, what happened?
Mm.
Kwani mom?"
Yeah.
Kaambiwa mamako najua alikufa.
Eish. Alikwambia tu hivyo.
Yeah, kwa sababu I was old enough kuhold kama wamekuwa wakinificha nikiwa mdogo, so si obvious alijua maybe kuna siku maybe alikuwa anangoja ile siku nitakuja kumuuliza yenye hiyo time ndio ilikuwa imefika sasa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nikamwambia okay, alikufa, okay. Okay. Na dad,
Mm.
cause wanaulizwanga dad na mom in the school.
Yes.
Dad akukufa, yeye yuko.
Mm.
Sikuuliza mahali yuko.
Mm.
Nikasema yuko. Okay. Cause ile life tulikuwa tumewekwa ilikuwa ni life yenyewe tunge miss tu love ya parent, not nothing else.
Mhm.
Ile zingine tulikuwa tuko nazo, but ile parent love hiyo ndo tulikuwa tuna miss.
Mm. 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 Yes.
So all in all tukaendelea, tukaishi, tukaishi, tukamaliza, nikasoma. Babangu nikakuja nikamuona sasa ako vizuri kama niko high school.
Mm. Okay.
Sasa nishakuwa mama mtu mzima sasa, now I can reason, I can know this is good, this is right.
Mm. Yes.
Sasa hapo ndo point nikapata niko na baba.
Mhm.
Sasa baba inafaa niishi na yeye.
Mm.
Having a stepmom, for the ones who knows the life of a stepmom, they know it all.
Yeah. Mm.
So ikakuwa ni hard, very hard, traumatic hiyo life.
Mm.
I was in our house, but I was like somebody naishi Vietnam.
Mm. Mm.
Yeah, it was that bad.
Mm.
So sikukufa moyo cause I had a dream. I had so many dreams cause nikiimagine mahali nimetoka, nilikuwa na focus kusoma.
Yes. Mm. Yes.
Kusoma kwangu kwa kuwa easy, hakuja kuwa easy kabisa kabisa hadi leo hii kuna pepa zenye nafaa nikuwe nazo sijai kuwa nazo, na life ishasonga, but unasemanga kunanga end of education, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
So maybe kuna siku ama ikikataa nitapeleka watoto wangu, nitafuatia watoto wangu watapata.
Mm.
I'll work hard for my kids to have them zenye sina, zenye niko nazo, I thank God for them.
Mm. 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 Mm.
Imekuwa hard sana kwa shule.
Mm.
After shule sikuweza kwenda university, sikusonga, sikuweza.
Mhm. Mm. Mm.
Kabidi sasa nianze kufanya kazi ya nyumba for me to survive cause that was the only job by those time, kwa sababu sina certificate ya maana, sina ID, I'm still young, hakuna kazi utatafuta.
Okay. Survive. Mm. Yeah. Mhm. Yes.
Nilikuwa nafikiria hadi kwenda Koinange, God forgive me.
Yeah. Eish.
Yes, it was there. So the thing ilifanya nisiende Koinange ilikuwa sikuwa na ID, na only thing ulikuwa ukienda Koinange ulikuwa unaitishwa ID na permit ya Kanjo.
Sorry. Mm.
Koinange people knows that those end hizo ni siku, so sikuwa nazo, so hiyo tu nguo nilikuwa nishaenda Gikomba.
Mm. Hiyo tu ndio ilifanya hukuenda. Ash.
Yes, so ni hiyo tu ilifanya sikuenda Koinange.
Yeah.
Sa Mungu akanitumia mtu akapata, alikuwa ananiona, that woman knows my mom, so she was like, mbona mtu anateseka na mamake alikuwa mama mzuri, mama roho safi.
Mm. Yeah. Mm.
Kabidi akanitafutia kazi ya nyumba.
Mm.
Nikatoka South B nikaenda kufanya kazi ya nyumba Umoja Innercore.
Yes.
Huko Umoja Innercore nikafanya kazi, nikaenda shule, nikaenda college, nikaenda beauty because I needed something to do
Okay. Okay. Why beauty?
because niko na passion. Mamangu alikuwa msusi na sisi sote kwetu tunasonga, the five of us, the five girls.
Mhm.
Nimekwambia sisi hatuna kijana, five girls, I'm the last born.
Mm.
So sisi wote tunajua kusonga. So I wanted, because that's the only thing I could do.
Mhm. Mhm.
In high school nilikuwa nasonga watoto, nilikuwa nikipata mtu yeyote ako na nywele yenye nini nitakusonga.
Okay. So it's like ni kipawa uko nacho.
So mimi hata for free I do it.
Okay. Okay.
So nikakasema let me at least ni focus na hii.
Mm. Yes.
Nikaenda shule.
Mhm.
Nikaenda shule nikaambia boss wangu, boss, mimi tafadhali utanisamee, nilikuwa niko na dream but kwa saa hii naomba tu unipatie tu muda nikuwe nikifanya kazi, alafu at the end of the day naenda class.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Boss wangu akaniambia it's okay.
Yeah.
Ali understand.
Very, and she was a very nice girl. Mungu ambariki mahali yuko.
Yeah, man.
Akanipatia hiyo chance. But my first salary, hiyo kazi nakwambia nilipata hivi, it wasn't hata ikuwa nalipa hata nyumba, hata rent ama hata anything.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni 1750.
Wa- Mm.
Utadu nayo nini?
Mm.
So nikafanya nilipata kazi, napatanga kazi month, date month yangu, birthday month yangu September.
Mm. Mm.
So nikafanya kazi September, October, November, December. Saving 1750, 1750, 1750, 1750.
Mhm.
Nikamwambia nataka kwenda kuonyana na nyanyangu. Akanipatia off ndio kumbe sijui nakuja kuongezwa salary.
Mm.
Sasa ile wakati naenda shule sasa.
Mm.
Hizo 4 months singeweza ingia shule hiyo wakati.
Mm.
Nilikuwa niingie shule January hiyo college.
Mhm. Mm.
So college akaniambia kuja January intake. Kamwambia ni sawa, September intake ilikuwa ishaenda. Kamwambia it's okay. January ikafika, nikamwambia mama, ile siku ya kwenda shule imefika.
Mm.
Akaniambia sawa, go. Nikaenda shule, nikaenroll, akaniongeza salary nikafika 3,000.
Wow.
Hiyo January sasa. Akaniambia I'll be giving you 3000. Nikamwambia that 3000 don't even give it to me.
Mm.
Tuma direct kwa shule cause naweza kuwa tempted and that's my future. Kamwambia ah, wewe usijali, wewe nilipie huko. Akanilipia nikamaliza. Kwenda graduate siku graduate cause graduation ya beauty iko na vitu vingi. Iko na hizo nini nini, singeweza afford.
Mhm. Mm.
Kumbuka salary ni elfu ngapi?
Tatu.
So singeweza. So ikafika mahali huyo mama anapigwa transfer sasa.
Wow.
Hapo sasa tena baridi kikaniingia, mama, what am I going to do?
Mhm.
Sijapata certificate ya maana ya kwenye kwenda ku apply kazi, nitapata kazi.
Mm.
Mimi nilikuwa naomba sana kufanya kazi Nairobi Cinemax.
Mhm.
So nitafanya nini?
Mm.
Akaniambia don't worry, I'll take you to Mwea.
Mm.
Nikamwambia take me to Mwea?
Yes.
How?
Mm.
Akaniambia I'll go with you.
Mm.
Me and you and my kid.
Yes.
Nikamwambia no problem.
Yeah.
Akaniacha kwa nyumba kama 6 months.
Mm.
Akaniambia mimi nitaenda.
Mm.
Then I'll be coming every weekend. Alikuwa amenitrust sana.
Yeah.
Nilikuwa tumekaa naye kama 2 years.
Mhm.
Amenitrust sana.
Yeah.
Tukafika time ya kwenda Mwea, tukaenda Mwea.
Mm.
Mwea brother yake akakuja kwa nyumba.
Aha.
That's my first boyfriend.
Brother ya huyo mama.
Yes, alikuwa amekuja kufanya kazi attachment, alikuwa anafanya course pale Masinde Muliro, alikuwa anafanya human resource management.
Yes.
So alikuwa amekuja attachment kwa kampuni ya mahali sister yake anafanya kazi.
Mhm.
So tukaenda, akakuja, yeye akakuja, si tunajuana, si alikuwa anakujanga holidays tukiwa Nairobi, but ni ile one.
Yeah.
Sasa hii amekuja kuishi, si kuja kuenda shule.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa hapo hiyo kukaa kaa hivyo, tunaelewa tu.
Mm.
Things happened and happened and happened. Then I got pregnant.
Mhm.
The sister kukasirika, imagine, funny thing. Kwanza she supported me fully
After me fall in love.
after tume fall in love.
Yeah.
After the moment nilimwambia this pregnancy is for your brother.
Yeah.
Akaniambia no problem, usitoe.
Mm.
Kaa nayo.
Ish.
Nikamwambia it's okay. Sasa mimi nilikuwa namuona atanipenda, bwana boyfriend ananipenda, bla bla bla.
Yeah.
Nikalea mimba, ikafika mahali nikamwambia, tulikuwa tunaishi nyumba moja two bedroom.
Yes.
Nikamwambia mam, kana mwitanga mam, mam, mimi I won't stay in this house with this guy because this guy hajui responsibilities, hajui kulipa rent, hajui kufanya anything.
Mm. Mhm. Yeah.
So in case nizae huyu mtoto, huyu mwanaume tutakaaje naye? Remember I'm that young, lakini nishaona hiyo.
Mm. Ulikuwa how old?
I was like 19, 19, yeah, because mimi nimemaliza high school nikiwa mdogo.
Ish.
I was like 19, yeah, nimemaliza high school hata before Mutula Kilonzo kuwa Minister of Education.
Mhm. What?
I was very young, yeah. Mimi ndo nimefanya hivi form 4 ndo Mutula akaingia, ndo akatoka kwa anamaliza KCSE na AD.
Mhm.
Mimi ni wale tu sikumaliza nayo.
Mhm. Mhm.
So I was 19 there. Akaniambia, lakini Faith, does it make sense? Nikamwambia it will. As long as tunaenda na life ya huyu mtoto, lazima hata nini, tukahama.
Yeah. Mm. Yes.
Tukaenda ghetto.
Mm.
Nyumba 1500 I think. Tulikuwa tunalipa 1800 kila kitu na stima na maji.
Okay. Mm.
Tukakaa hapo, nikaenda kufanya kazi kwa stage Mwea Town, kwa stage ya magari, nauza matunda.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kakuwa nauza matunda, siku ya kuzaa ikafika, nikaenda nikazaa.
Mm.
Kwanza nikadetainiwa kwa hospitali, bill ikakuwa iko juu.
Mm.
Mtoto wangu nilimzaa premature.
Mm.
After Mungu akanisaidia nikatoka hospitali, nikarudi nyumbani, mtoto akakuwa ako sawa, mtoto wangu akakuwa ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Mm. Mm. Mm.
Kafika sometime mtoto akaanza kugonjeka.
Mm.
All of a sudden mtoto akagonjeka, 2 days mtoto akakufa.
Ish. What are you saying?
I'm saying it, it's there, it's happening. Things do happen. Ili happen hivyo. Yenye hadi leo ukiniuliza what killed my kid, I don't know.
What went wrong?
Kwa sababu my kid was okay.
Mm.
Even the doctors thought that I'm feeding that kid. Nilimzaa na 7 months.
Yes.
So 7 months wao wanahesabu, so unazaa na 9, 7, 8, 9.
Mm. Mhm. Mm.
So hizi ni zenye zangekuwa kwa tumbo, si ndio?
Mm.
Sasa wanaanza kuhesabu hapa like sasa kama ni kumpea chakula utaanza 1 2 3 hivyo ndio mpe food.
Yes. Yeah.
So nilikuwa nimeambiwa wangu alikuwa ni akuwa ile sana delicate sana ile kuwekwa kwa incubator.
Mhm.
Alikuwa nilimzaa sawa, alikuwa premature but the veins, the skin ilikuwa iko strong.
Mhm. Okay.
So nilikuwa naambiwa the moment ndampea maziwa, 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 kama maziwa yangu itakuwa strong, this kid ata take over, atakuwa poa. But niko maziwa yangu ikiwa weak, itabidi atakaa sana hospitali.
Mm.
Sasa tukukaa sana hospitali, tulikaa 2 weeks. These 2 weeks ilikuwa kwa sababu gani? One week ya kumwangalia, hii one week ingine alianza kukuwa na yellow, yellow, yellow skin.
Mhm.
So lazima angeangaliwa akiwa hospitali.
Mm.
So ikafika mahali like akapona, akaambiwa kwa discharged.
Mm.
Discharged, nikakaa nje hiyo 1 2 3.
Yeah.
Nikirudi clinic, I Faith, this kid unampea chakula? Nikamwambia no doc, mimi naweza pea mtoto kama huyu chakula?
Mm.
Mwenyewe alikuwa anatana kama panya, nitampa aje chakula?
Kama panya.
The kid was too small, alikuwa 1.5 kgs.
Wa.
Una imagine mtoto wa 1.5 kgs anatoshana aje?
Mhm. Yeah. Mm.
So mimi mwenyewe naogopa hata kumpa hata matiti yenyewe, nitampa chakula?
Yeah. Mm.
Akaniambia this kid is picking up very fast.
Mm.
What is? Nikamwambia maybe it's God's grace, I don't know.
Mm.
Ah, kukaa si mtoto asha pick up 1 2 3.
Mm.
Nikitaka kumregesha sasa the fourth clinic, sasa ndo ile sasa ako na 4 months, mtoto sasa aanza kujua sounds za kila mtu.
Mm.
Ukimuita Trevor, namuona anaanza he.
Mhm.
Ukitoka asikie kuna unyamaza nyamaza, anaanza kulia I'm alone.
Mm.
Ashaanza ku daktari akaniambia fadhali mtoto wako ashakuwa hivi, ashakuwa hivi, ashatoka kwa ile shida kukua akufe ama something to happen to him kama ako mdogo.
Mm. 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 Mm.
Nikasema ni sawa, si mimi niko sawa na mtoto kwa nyumba. After 3 to 4 days mtoto akaanza kukuwa na some changes.
Mm.
Kupeleka hospitali nikaambiwa kuna pneumonia.
Mm.
Pneumonia, si nimempeleka leo, nikaambiwa pneumonia, nikapewa madawa, si madawa ni 3 days.
Mm. Yes. Yes.
Madawa za 3 days ikaisha.
Mhm.
Nikaambiwa zikiisha 3 days zikiisha uregeshe hospitali tena.
Mm. Mhm.
3 days zikaisha, nikamregesha hospitali. Kumregesha hospitali, nikaambiwa hiyo hospitali hiyo siku ilikuwa ni holiday.
Mm. Okay.
So nikaambiwa ikabidi tuangaliwe tu na mwenye alikuwa, yani cause nilikuwa nishamleta before.
Mm. Yeah.
So nikaambiwa hebu hata tumwangalie tu kama ni kumpea dawa ingine ama ni kumchenchia ama kama amedevelop something tujue.
Yeah. Yes.
Sasa daktari alikuja akachukua mtoto wangu akamwangalia akamwambia, lakini Faith, mbona sioni any changes kwa huyu mtoto na umempea dawa hizi siku 3?
Yes.
Nikamwambia, ai daktari, na vile nimepea mtoto dawa hizi siku zote vizuri, mtoto amekuwa akikunywa.
Mm.
Akaniambia but sioni any changes kifua, na kifua iko vile vile tu bado nikiangalia.
Mm.
Nikamwambia, ai, so you want to add me another medicines again, antibiotics?
Mhm.
Akaniambia yes. Nikamwambia it's okay. Sasa siwezi sema anything, ameshaniambia lazima add.
Yeah.
Nikamwambia add, aka add. Alivyo add hiyo dawa kukunywa hata siku 3. Sasa nimepea leo, kama leo, leo kesho, kesho sasa mtoto akaanza sasa kudevelop another weird thing yenye hata mimi ilinishtua usiku, alianza usiku.
Mm. Mm. Ish.
Do you know that kufika asubuhi mtoto wangu anadedi? My kid died nikingojea kukuche cause ni Mwea, una imagine. So nangojea kukuche at least nipate bike ama gari niende hosi hapo ma 6 7, mtoto wangu alikuwa anakufa 5 in the morning.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm.
So to cut the long story, mtoto akakufa. Wale familia I think waliona, I don't know what they thought of me cause mi sijui what happened, where the love went again, kwa sababu walikuwa wamenipenda sana, mbona saizi wamenichukia vile mtoto amekufa?
Yes. Mm. Mhm. Yes. Mm.
Nikaona hapana, it's time for me to go because whatever was keeping me here ishaenda.
Mm. Yes. Mm.
Maybe Mungu ataka kunitoa hapa, maybe my future is not here.
Yes. Yes. Yes.
Nikatoka, nikaenda nikaanza kuhustle.
Mm.
I'm a hustler. Ka hustle ka saluni, nikaanza kufanya kazi kwa saluni, nikakuwa stable.
Mm.
Kukuwa stable kidogo kidogo, my cousin died. Cousin yangu kukufa, ndio nikaenda nyumbani kwenda kumzika. Kwenda kumzika, kurudi nikapata simu, nikapigiwa simu.
Mm. Yes.
Kumbe huyu mwenye ananipigia simu alikuwa kwa one of the people walikuwa enda zike cousin yangu, one of the friends of my cousins in Mombasa.
Mhm.
I didn't know. So akafika akanipigia simu akaniambia, Fei, mambo poa, we ni ule cousin ya nani nani?
Mm.
Nikamwambia eh. Nikamwambia okay, alishazikwa.
Yes.
Nikiangalia kwa group, kwa ile group ilikuwa imecreatiwa ya cousin yangu kwa Facebook, nikiangalia huyu mtu namuona picha yake, alikuwa kwa ile group.
Mm. Yeah.
Huyu mtu anataka, kumbe jamaa ananitaka. Yes.
Mi sijui. Jamaa akaniambia bla bla bla, tukaongea bla bla bla. I was desperate by that time, by the way, nilikuwa nimekosana na boyfriend yangu.
Yes.
I was desperate. Kidogo kidogo nikaingia box. Akaniambia, "Where are you?" Nikamwambia mimi Mwea. Mwea? Mwea ni wapi? Unajua Mombasa na Mwea ni mbali sana. So mtu kuimagine kuna Mwea somewhere hapo mbele anaweza ni mbali sana, naona ni kama ni heaven.
Yes. Yes.
Mwea ni wapi huko? Nikamwambia you come. Panda tu gari huko, sema unaenda Mwea. Ama fika Nairobi, shuka, panda gari tena ingine Mwea itakuleta.
Pita Nairobi.
Kweli he did. Alikuwa anafika kwangu saa 8 za usiku.
Ish.
Jamaa akafika akaniambia, wewe ndio nilikuwa natafuta. Je, kuna nini? Mimi nimekupenda.
Hivyo tu.
Aje? Nimekupenda and I want you.
Yes.
Kamwambia okay. Kaingia kwa nyumba nikampikia. Sikumpikia, nilimpea cookies na juice. Anakumbukanga hadi leo. Juice na cookies, those masichana wakosi vitu kama hizo kwa nyumba. Nikampea akakunywa. Asubuhi we did what we did and we got what we got. We did what we did na nikapata mimba. So mimba nikakuwa sasa manze, huyu mtu ndo first time yangu kuonana na yeye, ndio first time yetu kulala na yeye. Everything ni fast fast fast. Naanzaje kumwambia niko na mimba?
Yaani kuulize hiyo first day.
Yes, tena ilikuwa morning glory.
Director wetu anasema ni risasi tu moja.
Imagine ilikuwa morning glory kwa sababu usiku he never schooled, he was tired.
Yaani alifika saa 8 na hiyo the same day.
Alikuwa tired. Yes, alikuwa amechoka hiyo sana na alipofika. Sema kama ametoka Mombasa. Na remember the following day anaenda Kericho. Alikuwa ameenda kuzika one of the bibi ya boss wao alikuwa anafanya kazi naye. Bibi yake alikuwa amekufa. So alikuwa ametoka Mombasa. Sasa hao kama staff walikuwa wanaenda kuzika the following day.
Ulikuwa unajua this guy aje?
Nilikuwa simjui, nilikuwa na ninakwambia alivyo nini, tuliweza kuongea na yeye, tulianza kuongea na yeye Facebook. So tunaongea, lakini huyu mtu mbona ananikalia familia? Kuna unaona ile group ya matanga ile unaonanga, si unaonanga huyu mtu, huyu mtu.
Yes. Kwa hivyo ulimuona tu, hukuwa umeinteract na yeye.
Mi hata sikuwa nimewahi kumwona hata kwa matanga hakukuja. Si mimi huyu alikuwa kazini yangu. Kwa matanga hakukuja, yeye alikuwa ameenda kazi nje. Alikuwa ametumwa kazi nje. So hakukuja matanga. Funny thing.
Kazini yako.
Yes, my cousin, hata si cousin yangu, mtoto wa cousin yangu, lakini vile alikuwa tuko same age, so namuita cousin, lakini babake anafaa nimuite cousin. Babake ndo cousin yangu, lakini yeye ni kama mtoto wangu. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa age mates, sasa ni kuzo kuzo. Baba wewe ni uncle sasa.
Okay.
Yeah.
So ukamuona kwake.
Sasa nikamuona, ai, mbona huyu jamaa namuona alikuwa kwa ile group. Nikiangalia by the way kwa chat, last chat, yeye alichat, yeye ndo alitext. Okay, sawa, na yeye pia hakuwa anajua mimi ni cousin yake. Yes.
Hapo umenichanganya. Unaona mpaka director anashtuka na hii kitu.
Unaona vile unaweza pata, unaona vile unaweza pata
Wewe, huyu jamaa umezaa nini kazini yako?
No.
So ulimuona kwa kazini yako.
Yeye ndo alinipata mimi, cousin yangu ndo alikufa msichana.
Yes.
Yeye alikuwa beshte ya cousin yangu huyo msichana.
So ulimuona kwa nini ya ule kazini yako kwa hiyo picha.
Yes, kwa ile group ile ilikuwa inachangisha kwa WhatsApp, kwa Facebook.
So amjai onana, amjai interact, but amekuja kwako.
Exactly. Interact. Amekuja hapa sasa. Hapo tulianzia kwa chats ile, like unapata usiku umekaa, mtu anakuchatiza hi Facebook, hi kwa Messenger.
Mwisho akakuja.
Alikuja
So alikuja kama amejipanga.
maybe na spams, kwa sababu alikuwa anakuja tuonane, ile like unaenda kwani hujaona dem siku ya kwanza, mnaenda kumeet na yeye, mmeongea kuongea kwa simu na huyo mnaenda kumeet. Sasa yeye alikuja kumeet kwa nyumba yangu first day kwangu, kwa sababu alikuwa anaenda Nandi, so alishukia Nairobi alale, kesho yake aende.
Ni sawa. First day kwako. Na ndio siku ya kwanza.
Ndio maana nakwambia alifikia kwangu sasa saa 8 za usiku. So alikuwa afika Nairobi hiyo mapema, alale Nairobi.
Yes.
Sasa yeye aliteremka Mwea, kufika Mwea anafika kwangu.
Yeah.
Kwangu ndio hiyo sasa, amefika saa 8. Ah, oga, pumzika, wewe kula cookies.
Akaamua kabla niende.
Sasa ile asubuhi kabla aende, bro akafanya ile kitu ile morning,
Mbona ukamruhusu afanye hivyo na huyo hamjai interact, hamjai onana?
kwa sababu
Haukuwa afraid of what happened to you?
ona, acha nikwambie, onanga in life there are some things wanasemanga kaende kaende.
Kaenda. Wewe. Makosha.
Sikuogopa,
Ndio DJ Afro manga makosha sasa.
yangu haikuwa makosa yangu, amenipatia bwana, saizi tuko naye miaka 9, so si makosa kwangu, na yeye anasemanga I'm a blessing to him and I'm him, he is a blessing to me.
Oh, so ilifanyika na sababu.
Namwambia it's a God sent.
Oh, wow.
Sasa si akadunga mimba, bro.
Eh, kajipata nayo.
Sijajua niko na mimba, sijajua. Kumbuka hapo nimekaa single karibu 6 to 7 months.
Okay.
Najikuta niko na mimba, utaanza aje kuambia huyo mtu uko na mimba yake? Tell me. Tafuta hiyo nguvu, tafuta courage, Tafuta.
Wewe unajua siku tu moja umenipea mimba wewe.
Unaanza aje? Bu wewe sasa, wewe ni boyfriend yangu, wewe ni mtu tumekutana na wewe jana alafu
Si unamwambia kitu tulifanya niko nayo.
Tumlifanya.
Eh.
Sasa mimi sikufikiria hivyo, mimi nilifanya ujinga wa usichana.
Eh.
Huyu mtu ni mgeni, amenipea mimba na ako Mombasa na ni shoti.
Eh. Eh. Eh.
Ah, uongo simwambii. Anza kutoa mimba.
We.
Ndio ujue Mungu yuko. Naona Mungu akisema, hakunanga mtu akufanya hivi, inakuanga hivi.
Mm. Mm.
Nilianza kutoa mimba. Nilianza kutoa mimba manually.
Mm.
Hiyo ni manually.
Mm.
Kaanza omo.
Eh.
Kuna kitu. Omo nilikunywa 1 kg of omo. Nilikuwa nafika kwa choo hivi nasikia tumbo ni kama minyoo ni kama zinaoga zimeng'ara hadi zinataka kutoka tu sasa.
Naitwanga risk taker. Eh.
Cause this thing it was painful.
We.
Nikaona sijashika adabu bado.
Eh.
Omo umekataa kuosha minyoo, wacha niipatie majani kidogo ikunywe chai rangi.
Eh. Eh.
Majani kaenda kununua Ketepa. I hate Ketepa, I swear. Ketepa.
Eh.
Kakunywa Ketepa kilo, nilikuwa naambiwa everything kilo na unatoa glass only.
Eh. Eh, moja.
Ndio ujue how long that thing was.
Kai. Hiyo moyo yote. Wa.
One glass.
Wa wa wa. Ketepa one glass.
Ketepa glass ni bro, unakunywa majani hadi unaona ni kama unaenda kuhara majani yenyewe.
Eh. Eh.
Ninafika majani kwanza niliniambia today it's going. Majani nao niliona today this thing is.
Goi. Umemalizana nayo.
Nilifika choo hivi nilihara kwanza, nilihara. Nilitapika, nilikuwa naona majani kutoka na mapua hadi niko like oh God, now what am I doing?
Eh.
What next?
Mhm.
Umesahau ingine gani? Kunywa juice Quencher.
Eh. Bila kuweka maji.
Kwanza Quencher ndio ilikuwa sasa mofa ya ile hata hujadilute, afadhali ile majani uliweka maji kidogo. Quencher sasa ndio ilikuwa wagwan.
Eh.
Quencher niliona kama inanikatakata maini na roho na nyongo na moyo kama ziko zote na kidney.
We. Eh.
Quencher was doing, yani Quencher was to kill me. That was the last and the last and the last. Nilisema kama ni kuambia huyu mtu aniwache, there are so many single mothers in this world.
Kaende kaende.
I'll call him. Then I went to my mom, one of my moms. Napenda kuita watu mom. As long as you are a mom to me, you will be my mom.
Yes. Mm.
Nikaenda nikaita mom, nikapigia mamangu. Nikamwambia mom, kuko hivi na hivi na hivi mama.
Mm.
Sijai kuambia.
Mm.
Na huyo mama ndo alikuwa amenikubalia huyu mwanaume akuje kwangu. Nilikuwa nimemwambia pia. Nikamwambia mama, nakumbuka vile niliambia yule mwanaume akuje kwa nyumba yangu. Ndio mama, unajua mimi niko na mimba. Akaniambia don't you dare kutoa hiyo mimba. Ah mama. Mama tena nisitoe mimba na huyu mtu ni siku yako. Akaniambia tell him. Ni credit hauna?
Mm.
Go buy credit, mpigie simu hapa hapa sasa hivi mwambie. Nikamwambia mama, ngoja nitafute courage. Mom wait. Nikachukua simu nikamwambia, can I talk to you baadaye kutoka kazi?
Mm.
Kaniambia no problem baby, anytime. Na kila siku this guy calls me daily in the morning, at lunchtime and good night. Lazima nipe. Najua nina mimba yake natoa na kuambia hadi karibu.
Sasa unakunywa majani na omo.
Kwanza after kuniambia good night ndio hiyo siku najua siku kwanza nakunywa majani kwanza leo.
We.
After time good night nini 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 nakunywa omo.
Eh.
I was doing each hii leo ya leo ilikuwa ya omo, kesho majani, kesho kutwa Quencher.
Queen. Mm.
Nikasema Quencher nice enough.
So unaambiwa good night na wewe unaenda unakunywa.
After good night baby I love you so much. Nini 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 nini.
Sawa.
Quencher.
Eh.
Mama akaniambia, mama juu hata mama hata hajui nafanya mambo yote.
Mm.
Nikakaa nikatafuta nguvu, nikajitia, nikasema Faith, leo you must do it.
Mm. I'm a strong woman. Eh.
Kaende kaende, akatae akubali, utamwambia leo.
Yes.
Jioni ikafika kwanza ndo akanikumbusha, nilikuwa nimesahau.
Eh. Eh.
Akaniambia, excuse me, akaniambia maybe there's something you wanted to tell me. Nikamwambia
Yes.
by the way nilikuwa nishasahau. Akaniambia okay, tell me what is it. Nikamwambia umekaa umesimama. Akaniambia no, hata nimetoka bafu, nimekaa hapa nimejitandaza, Mombasa kuna joto. Nimejitandaza hapa chini mimi nakungoja wewe, hiyo simu yako nangojea mazuri magani unataka kuniambia, wataka kuja ama?
Eh.
Nikamwambia kuja wapi? Baba nina mimba.
Eh.
Ah. Yani what I had inanipatianga nguvu hadi leo.
Eh. Eh.
Aliniambia usijaribu kutoa hiyo mimba.
Na saa hizo ushakunywa omo, ushakunywa majani na Quencher.
Bro, ningeambiwa hadi Coca-Cola inatoa ningekunywa.
Eh.
Yaani anything ilikuwa niliwahi sikia inatoa.
Eh. Enda wekelea chumvi, enda uangalie chumvi glass moja kunywa.
Mwarobaini ndo maybe nilikosa. Maybe ningekunywa.
Eh.
Ningesikianga chumvi, ningeenda.
Eh.
Mwarobaini nilikosa tu.
Ulikuwa uende.
Najua mwarobaini inaweza, maana ile ukali inaweza. Nikamwambia, akaniambia ukijua hiyo mimba ni yangu.
Eh.
Nasikia, kumbuka huyu mtu nimekutana sana pia anajua tumekutana si ati tumefanya sana, ni siku moja.
Yes. Eh, yes.
Akaniambia ukijua hiyo mimba ni yangu usijaribu kutoa.
Ni yangu.
Na ukitoa itakuua. Nikasema kweli Mungu ulijua nikitoa itakufa. Nilikuwa nikufe.
Tukitoa itakuwa.
Aliniambia, he told me.
Na ndio maana ulikuwa unatoa inakataa.
Now you see. Now you see. Aliniambia ukijaribu kutoa, no, aliniambia na ukijua hiyo mimba ni yangu, ukijaribu kutoa.
Akajua ulikuwa umejaribu.
Akajua tu bro.
Sema hiyo kitu, anasema tu Mungu ni mwema, hujatoa, haijatoka.
Ehe. Alivyoniambia hivyo nikamwambia, he.
Eh. Eh.
So I keep it. Akaniambia yes, keep it.
Eh.
Keep it and from today I'm going to take care of you.
Eh.
Akasema alhamdulillah, Mungu wangu.
Eh.
Alikuwa wapi?
Hey. Na mbona nikafanya hivyo?
Hivi yote. Nika regret hadi hii mambo yote hii chungu. Bro, ile siku nilikunywa majani I was to die.
Yes.
Majani was killing me.
Eh.
Majani is bad. Naonanga majani bado nashikwa na goosebumps. Mimi chai yangu huwezi kupitisha majani hadi leo hii.
Eh.
Hauwezi pitisha.
What?
Nasikianga goosebumps.
Eh.
Cause nikiimagine ile kitu majani ilinifanyia.
Yeah.
So this guy akatake responsibilities. Tena alianzia hapo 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 hapo.
Mm.
Kesho yake akaanza kutuma pesa.
Okay.
Ehe, tuma pesa.
Eh.
Lipa. Mama, I'll be sending you upkeep. Mnajua upkeep yako mimba, hata hujui kama ni yako.
Labda umewekelewa.
Upkeep. Maybe hata umekelewa.
We.
Alianzia upkeep na hapo. Mama, I'll be doing upkeep. Mtoto naye akakuwa shenzi, akajua baba ako na pesa.
Eh.
Vitu za ujinga ujinga, cravings za ujinga. Alikuwa anasimamia cravings zangu. I was craving for amarula. Ushai crave amarula?
Mm.
I was craving for amarula and I was getting it.
Mm.
I was craving for bellies and it was nyama choma, swimming. I was going to swimming every Sunday.
Eh.
Yes, the kid wants that and I was going and he was paying.
Tuma pesa naenda swimo.
Ah ah, hapana, hata si ya hivyo.
Mtoto anataka. Eh.
Mama, leo kuna craving gani?
Mm.
Hey bro, leo nakwambia nataka tu kwenda kuogelea. Swimo. Si hata si ati swimo. Na after swimming ni bia ngapi?
Kuogelea. Eh. Pia tena.
Mtoto akukubaliwa haraka haraka. Unaona vile unasumbua? Yes.
Mm.
Yeah. Na imagine the moment ilifika nikatoka Mwea sasa ni baba akakuwa baba responsible.
Yeah. Yeah.
Baba yani yeye hata alikuwa anataka niende Mombasa hiyo siku nimemwambia niko na mimba. Ni familia yangu tu ilikataa.
Eh.
Familia ilisema there's no way utaenda huko, huko ni mbali tena mtoto wako atakufa tena.
Eh. Yes.
So my family wanted me around them. So nikakaa Mwea first month ya mimba, second. Nilianza kumwambia mimba iko na miezi 3.
Mhm.
Yeah, tunaanza kumwambia yote mimba nilikuwa natoa.
Mhm. Mm.
Nikamaliza off, nikachukua off, ikabidi sasa niende maternity leave. Mgongo, mtoto alikuwa mrefu kwa tumbo, I was young. Nikamwambia I was young.
Mm.
So mtoto akakuwa nikikaa sana saluni nikisonga, nilikuwa napenda kusali hiyo saluni, nilikuwa nasonga watoto sana.
Mhm.
So nikikaa sana hivi nilikuwa naumia.
Mhm.
So nataka niambie mama itabidi uende leave mapema.
Yes.
So nikaenda Nairobi.
Mm.
Nairobi nikakaa kwa sister yangu nikazaa. Kamaliza kuzaa sasa sister yangu akaniambia sasa bwana bado anasema aje, anasumbua simu daily. Mama, when are you coming?
Mm.
When are you coming to Mombasa?
Mm.
Kama shosho wangu, hey shosho. Huyu mzee anisumbua, yotaka niende Mombasa. Na mimi simjui bro. Unajua mimi sijui tabia, sijui kama anang'orota, sijui kama ananukanga miguu, sijui kama yaani unaona hujajua huyu mtu tabia zake zote, unaelewa?
Kama anang'ora. We. Yes.
Kuna vitu zingine lazima pia uangalie.
Eh. Eh.
Unajua kuna date tunaangalia Sasa niko like huyu hata mtu hata sijui tabia zake anakaaje.
Yes, yes. Uh-huh.
Naanzaje kuishi na yeye akishwali?
Yes, yes, yes.
Lakini nikasema all in all, sawa tutazoeana tu.
Yes.
Nyanyangu akaniambia usiende Mombasa kabla hujakuja na huyo mwanaume hapa nyumbani. Nikamwambia mama, Disemba tunakuja.
Mhm. Yes.
Okay, mipango ya Mungu, Mungu hakutaka niende Disemba na huyo mzee. Mungu alitaka ni nyanyangu alikufa, so hatukwenda na yeye kwetu. Yeye nyanyangu alivyokufa, mimi nikaenda matanga. Matanga ilivyoisha, nikafika sasa naenda Nairobi, naenda Mombasa sasa na mtoto. Si Disemba tulikuwa tumeona Disemba ndo ninaolewa. Disemba tunaenda Mombasa. I don't know where I'm going to. I'm going to Mombasa. Yes, I've been in Mombasa twice. Nikienda kwa ule kazini yangu na nikienda hizi out za wasichana hizi out normal, hizi happy happy, hizo normal ones. Si kuenda kuishi, kujibamba tu. So tumefika na Mombasa, ameenda job. Nakuja na basi, basi ilikuwa inafika Mombasa saa 4.
Sijui naenda wapi. Jamaa ameenda job, ameshaambia kwa mali hizi ploti za Mombasa za Waswahili, si kuna milango za duka mbele alafu ploti nyuma. So ameambia huyu mama wa salon, kulikuwa na salon hapo sasa kwa salon sasa nyuma ya salon ndio ilikuwa nyumba yangu. Nyumba yangu ilikuwa store ya hiyo salon, nyumba ya huyo bwana wangu. So mimi ameniambia ukifika stage ukichukua tuktuk, pea mtu wa tuktuk nini simu. Nikafika stage kweli, nikashuka, niliambia nishuke Changamwe. Nikashuka Changamwe vizuri, nikachukua simu nikapea mtu wa tuktuk. Aya, nilikuwa niko na suitcase na mtoto wa 6 months. Aya, fika wakaongea. I don't know what alimwambia kwa sababu mtu wa tuktuk aliniambia najua hiyo place. Mimi nikafika, nikapanda tuktuk, huyo huyo huyo, naona tu tunaenda tu. I've never seen mimi Mombasa najua kule kwa magorofa. Kule kwa mama nilikuwa naendanga hapepi huko.
Yes.
Mimi si huku nawashangaa, mambo gani haya?
Huku ni wapi?
Sasa huku ndo Uswahilini huku sasa huku. Naona makuti makuti, mwembe, mnazi, nazi nazi. Ai, mambo gani haya?
Yeah.
Tuktuk yaenda tu. Kumbuka mimi sijajua chenye ameambiwa kwa simu hata kama ananipeleka kuchinjwa.
Yes.
I don't know.
Na by the way, Mombasa tuktuk ndio kusema mpaka leo.
Exactly. Huyo twa twa ikafika mahali ni hapa. Ah, I thought hata ina estate. Nadhani hata ni mahali fresh barida. Hey Jesus.
It fresh baridi.
Nyumba za Kiswahili. Yaani umeona ushaienda place yenye hujawahi na unaona new things, everything it's new.
Umepigwa na mshangao.
Tena butwa ingine yenye I'm like, Fei.
Butua.
Sasa huku.
Umekuja wapi?
Huku ndio huku. Sijaona nyumba. Hey. Kuna sasa zile hizo milango, hizo duka, kuna duka, gate, duka, alafu ploti.
Yeah.
Nini huko nyuma.
Yes.
Sasa mimi akaniambia, nilipofika tu hivi nikaona mama salon ametoka nje. Sasa aliachiwa ujumbe kwamba akifika muonyeshe nyumba. Nikaambiwa anti mambo poa.
Fresh.
Ah, ingilia tu hapa. Mimi huyo. Ah.
Tingililia tu hapa.
Sasa kako ka gate. Kumbe sijui naingia kwa hii salon nyuma ya hii the immediate salon, store ya hii salon.
Wow.
I never knew that. Ingililia tu hapa. Sasa mimi kuingia kwa gate na bata kuna mlango mwingine nyuma inaniangalia iko wazi. So niingilie kwa gani? Hiyo hiyo iko wazi.
Inakuangalia hiyo.
Hiyo ya kwanza, my door was the first door. Hiyo ya kwanza imefunguliwa. Ah. Kuingia hivi. Kwanza nilikaa. Nilikaa chini kwanza.
Ujionee.
Niko kwa servant quarter store.
Ama nimewekwa hapa ni mngoje.
Hiyo ndio ilinipatia nguvu. Nikajiambia ama hata nimngoje tu na hapa hii room, unajua sinajua saloon siko kule mbele, si ndio?
Hayuko karibu.
Mlango wa saloon, si saloon iko hivi, si ndio? Hivi. Alafu kuna aka kamlango. Sasa mimi niko kwa hii room. Sasa si mimi akili yangu inaniambia hii room ni ya huyu msichana.
Na mngoje hapa.
Exactly.
Maana yuko.
So laleni hapa na mtoto alafu akikuja mtaenda kwenu.
Mtachukuliwa.
Exactly.
Makosha.
Tena kubwa sana kujiconvince hivyo.
Uwe.
Sikukaa 3 hours nishajua nyumba ndio yangu.
Hey.
Kwa sababu sasa nilianza kuchokora. Nikapata mwanangu ya mwanaume siasa sasa ndio nikajusha jasho na ile jasho lilikuwa nani tunafanya mambo nayo ile kule kwangu.
Okay. We.
Kajiambia huoi Fei. Kai Yesu hapa na umeteiria. Hapa kwa sababu nikajiambia hapana.
Hey.
Hapa inaweza kuwa ni ile kitambo tukiongeanga na yeye, by the way alikuwa anaishi Bamburi. Tukiongeanga naye. So alikuwa anatoka Bamburi na matatu alafu anakuja na babe, naenda kuchukua gari ya job.
Yeah.
So gari ya job ilikuwa inamchukuanga Changamwe inampeleka Mariakani. So alivyojua niko almost kukuja Mombasa, ikabidi ahame cause kumbuka kutoka Bamburi hadi Magongo ilikuwa ni 100 bob. So aliona kusave hii 100 bob. Remember we have pampers to buy in this house.
Yes.
You have a kid. So aliona asave ile 100 bob ya daily ya kutoka Bamburi to Magongo ndio gari ya kampuni mchukue. So acha mimi nishtue mali gari ya kampuni itafanya nini? Itanichukua ikinichukua. So this guy alihave kuhama kule. Sasa akaachia brother yake vitu kule, yeye alihama na nini? Mattress peke yake.
Hey. Kwa hii salon nyuma.
Store ya hiyo salon, si salon nyuma ya hiyo salon.
Oh, store.
Haya.
Mimi kukaa kwa hiyo nyumba nikaona pana, hii nyumba ni ya huyu mzee.
Mm.
Kitanda iko na
Nini ilikufanya mpaka uanze kuchokora?
kwa sababu unajua ile like unajua ukiingia kwa nyumba hivi, mimi ni okay, mimi nimepitia mambo mengi sana yenye nakwanga curious.
Mm. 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 Mm.
Sawa?
Mhm.
So lazima niangalie, mimi nikifika nitapiga hii kona ta in case of anything nita escape na wapi.
Mm. Eh, unaangalia.
Umeelewa? Eh. So ile nikipiga piga rada hivi nikaona alikuwa ameweka nguo juu ya hii ni nguo ya mwanaume.
Mm. Yeah. Eh. We.
Na hii jasho kwa hii nyumba hii si perfume ya ule demu ako pale kwa ile salon.
Ni ya mtu nimewahi kuwa na yeye.
Umenielewa?
Eh.
Ile nyumba, okay, kitanda imetandikwa, kuna mfuko ya yellow.
Mm.
Kitambo sijui before na ile nitolewe.
Yeah.
Silikuwa ile mfuko ya yellow ya 30 bob ile kuna kalenda nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Remember those mifukos?
Eh.
Sasa mattress, unajua mattress inakuanga iko hivi. Sasa hapa pale pana bakingi hapa nyuma, kuna hicho kitu mfuko hapo.
Okay.
Hizo nguo zake sasa.
Mm.
Sasa alafu kulikuwa na ile nguo kama alitoa jana aliweka juu ya dirisha hivi. Dirisha iko hii side.
Okay. Mm.
Mlango iko hii side.
Mm.
So ile like sasa mimi nikichungulia sasa singeweza lalisha mtoto wangu kwa zile ile bed sheet.
Mm. Yeah.
Nikakuwa natoa bed sheet. Nilijibeba hiyo bed sheet. I think I still have that bed sheet till today.
Mm.
Nikabidi sasa nitoe ile suitcase yangu, nilikuwa nimejibeba vizuri na bed sheet.
Mm.
Nilijua mtoto lazima nijifunike na bed sheet.
Mm. Yeah. Yes.
So nikakuwa natoa ile bed sheet ile yake ile ya Liverpool.
Mm.
Nikakuwa nimeitoa, ilikuwa bed sheet ya Liverpool.
Eti ya Liverpool.
Yes.
Hey. Hey.
Nikakuwa hiyo bed sheet nikaitoa.
Mm.
Nikakuwa natandika yangu. Sasa ile kutandika ile, sasa lazima sasa nipange pange.
Mm.
Nipange pange. Sasa ile harakati ya kupanga.
Mm.
Sasa si ile mfuko lazima nitoe pale ndo niweke suitcase yangu.
Mm.
Sasa hiyo mfuko nikitoa hivi nguo za mwanaume ndo zikatoka ndani.
Mm.
Nikasema haha, hey, this is your territory.
Ushafika.
Fei hapa ndio home. Fei ka just be anza tu kupanga vile utapanga tu, anza tu kuweka tu vile utalala tu, lakini kaa ukijua hapa ndio wapi.
Umefika nyumbani.
Hiyo nyumba juu kuna nini? Hiyo bed, hiyo mattress ya 3 ni 3. It wasn't 4.
Mm.
It was 3 because hatungetosha mimi na yeye na mtoto. Na kuna hiyo bedsheet ya Liverpool, hiyo moja peke yake hivyo.
Mm.
Na mtungi ya yellow ya 20 liters na container ya yogurt Ilara strawberry.
Mm. Mm. Eh.
I'll never forget, it's still here.
Mm.
Na hiyo na ameweka ndani toothbrush. Sasa hiyo ndio kikombe ya kukunywa maji, bado ndio toothbrush keeper, na bado ndio glass maybe.
Mm. We. Ya kukunywa maji.
Exactly. Na beseni ni. So nikafika kwa nyumba nikasema, Fei, Kai Jesu, I've never experienced, hata mimi nikaanza life sijaianza life hivyo.
Mm.
Naanzanga life huko nyuma lakini sijaianza life hivyo.
Nimekuja wapi?
And I'm like, God. Sasa hii ndio naambiwanga come back again. Ama hii ndio
We.
gani hii?
Mm. Uelewi.
Lakini nikasema Mungu, kweli kama hapa kweli hapa kweli hapa kweli ndio kwangu.
Mm.
Nipe nguvu. Just give me strength.
Ya kusimama imara.
Kama mwanamke.
Mm.
Nilisema kweli kama kweli hii ndio nyumba yangu kweli yule mwanaume anakuja kwa hii nyumba.
Mm.
God, nipe nguvu.
Mm.
Give me strength because I need that, because I couldn't by the way without God, because niliishiwa na nguvu. Kumbuka kwangu nimeacha one bedroom house iko na all, niko na hadi kitanda ya walevi.
Mm. Mm.
Lakini kwangu nakuja kulala chini kitanda 3 by 6. Kitanda kwangu kitanda ya walevi ni ya 5 by 6.
Mm.
Who does that? Na both kitanda has mattress.
Mm.
Nimekuja huku nimepata kitanda 3. I'm God, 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 God.
Yeah.
God no.
Mm.
Nikajipa nguvu. Unajua nilifanya nini?
Mm.
Nilichukua maji nikapanguza pale chini. It's dirty.
Mm.
Hakuna hata carpet. Nikapanguza, nikapanguza. Natafuta sasa place ya kulala.
Mm.
Natafuta place tutalala.
Hiyo room, hiyo store ilikuwa inatoshana aje?
Because nikiangalia hiyo store, it was a stretch thing, but it was small.
Mm. Mimi ilikuwa tu kubwa nzuri.
It was small yenye kitanda ya 5 ilienda hivi ikajaa yote.
Okay. Mm.
Bas. Sasa huku nafasi nyingine ilikuwa inabaki kidogo tu, but kitanda ya 5 imagine hivi ilifika mwisho mwisho.
Mhm. Ilijaa. Eh.
Hakuna hata nafasi huku, hakuna nafasi huku, kitanda ya 5.
Mhm.
So ikakuwa like mimi,
So ukiingia nikawa unaingia kwa lori.
thank you. Lori ile ya miguu 10 na 22 container. By the way, ilikuwa mlango size ya container mlango.
Mm.
Unaona ile gari ile inakuanga hivi.
Eh.
Exactly. It was like that.
Unaingia nikawa unaingia kwa lori.
Kwa lori, yes.
Sure.
Yenye hata lori ingekuja ingebeba mimi na hizo vitu zangu zote tunaenda tunatosha ndani vizuri sana tuishi. So mimi
We, sister, we.
nikajiambia Mungu, kama kweli hapa ndo mahali nafaa niishi, haki hapa nahitaji Mungu na neema, kwa sababu imagine I couldn't.
Mm. Eh. Mm.
By the way, so I couldn't because that trauma, umeacha vitu zako kule.
We.
Kumbuka nimeshaambiwa huwezi beba vitu zako kutoka Mwea.
Yeah.
Huwezi, unaolewa na vitu zako.
Tubebe zote hadi Mombasa.
Ukuja uolewe.
Na ukifika huko simu izime tena urudi nazo.
Alafu upate umezimiwa simu unarudi na mali yako yote. Hapana, niko na mtoto.
Mm. Mm.
Niliambiwa acha. Baadaye nilikuja hizo vitu, niliendea hizo vitu February.
Mm.
Yaani ile sasa kwenda kutoa vitu kwa nyumba yangu, nilikuwa nimekalia deposit miezi miwili.
Yeah.
Kama nikakaa nikaambia Mungu, hapa sasa itabidi kama hapa kweli ni kwangu.
Mm.
Tambanga acha nijitengeneze, nikapanguza, nikapanguza zile trouser zake zile ndo zilikuwa kitanda yake.
Nisaidia. Mm.
Nikakuwa ile Liverpool, hiyo bedsheet ya Liverpool.
Mm.
Sasa kulikuwa na bedsheet moja Liverpool.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo nikatandika yenye si mattress nimesongeza kule kwa ukuta.
Yes.
Hiyo mattress ya 3 nimeweka kule kwa ukuta.
Yeah.
Sasa si nimebaki nafasi. So hii nafasi yenye imebaki ni yake, yake yeye, kwa sababu we couldn't share hiyo, hatungetoshea.
Mm. Mm. Mm.
So nikachukua hiyo bedsheet nikatandika chini, alafu nikachukua zile trouser zake.
Mm. Mm.
Trouser moja fika, ingine malizia.
Mm.
Fika, malizia.
Malizia.
Nikatengeneza place yake. Hii ni mtu mmoja anaweza toshea hii.
Eh.
Nikatatasa vizuri bedsheet zangu kule, nikwambia niko na kitanda 5 by 6 na 6 by 6.
Mm.
Sasa zile bedsheets zangu zile nikachukua moja ikatoka kuanzia kule mwisho kafika huko nikataka.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema hau hau,
Mm.
tushatengeneza paradise hapa.
Eh.
Hii kama ni mechi itagongeka vizuri.
Eh. Eh.
Nikaanza kukunja nguo zake.
Mm.
Nikaanza kukunja, nikakunja nguo nikapata 600 kwa trouser yake.
Eh.
Yeah. Nikapata 600 nikaisonda, nikasema relax Faith. Nikaenda kwanza, sikuwa na pesa, nikaenda nikanunua maji. Kwa sasa maji ni kuchukua maji ya 5 bob. Mombasa maji is cheap.
Mm.
Maji ya 5 bob ulikuwa unamwagiwa kwa kombe moja kama tumbler ya 200 ml unamwagiwa kwa mfuko na hiyo maji ya 5 bob hiyo.
Mm. Mm.
Kana nikasema naomba na ile like nipatie maji, nikaulizwa ya ngapi?
Mm.
Nikasema kuna ya ngapi?
Tiangaka. Eh.
Akaniambia kuna ya dala, si, by that time I didn't know dala ni nini.
Mm. Eh.
Kuna ya dala, kuna ya 10 na 20.
Eh.
Nikamwambia ya dala ni nini? Akaniambia hii hapa.
Eh.
Akatoa kwa friji, huyo mama alikuwa amekaeka kwa friji za hizo 555.
Eh. Eh.
Akaniambia kama hii. Nikamwambia nipe mbili.
Eh.
Kama hiyo mbili.
Eh.
Akaniregeshea change. Lunch time ilipofika nikaenda kwa hoteli.
Mm.
Nikaona si kuna vibanda vibanda vya hoteli. Unajua lazima pia uangalie. Unanyonyesha bro.
Mm.
Nanyonyesha mtoto anafaa anyonye.
Mm.
Nimesafiri siku mzima. So sijakula. I must eat.
Mm.
Pale ule mama kuna kibanda kibanda hivi. Let me go check kuna nini inauzwa pale. Kufika, mambo poa, kuna nini huko ndani? Kaniambia kuna chai, kuna wali, kuna nini, kuna nini.
Mm.
Nikamwambia nataka chai mwanzo. Chai, nikamwambia wanywa hapa? Nikamwambia hapana. Mfuko. Aya, nipende chapati na maragwe.
Mm.
Usikatekate. Chapati akaniwekea kando, maragwe kando. Bro, naenda kulaje?
Naona sana.
Hata kijiko.
We, wewe unajifanyanga hustler.
Kufika kwa nyumba sasa.
Sasa maisha ya hustler yenyewe imekugonga.
Manze hiyo hustler sasa ndio ilikuwa sasa imenigonga. Manze ile ilinigonga ile ndaa.
We,
Hiyo manze nao niliona sasa hiyo ndio kukua hustler.
10-0.
Ile ingine huko nyuma ile. Ah, ile ilikuwa ni visho.
Eh, uko na sahani, uko na kijiko. Hii imekugonga yani.
Ai.
Mpaka sema kai, nimekuja na chakula, nitakula aje?
Nafika kwa hiyo nyumba chai ni moto, na nyonyaje hiyo chai kwa hiyo mfuko? Umefika na chai moto kwa nyumba alafu kuna hiyo nylon, unanyonyaje hiyo chai wewe na ni moto wewe? Wewe aje na ni moto?
Ukiweka chini.
Cha chapati na maragwe kwani ilikuwa baridi?
We, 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 we. We, we, we.
Bro hajakuja bado, haja kwa job.
Hey.
Bro kwa job. Haya, hiyo ni lunch. Ile 600 yake ile.
Eh.
So nishachukua isha inaelekea kuisha.
Okay.
Kufika jioni jioni hivi masaa 10 saa 10 hapo nje kuna viazi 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 karai karai.
Mm.
Hii katoka nje nikiangalia, najua cheki rada, niko mgeni virgin na Mombasa, very virgin.
Mm. Mm.
I don't know anything. Wale watu washajua huyu ni mgeni huyu. Katoka nje nikaangalia nikaangalia nikaona he, kuna viazi pale. Ile ni ile kitu ile nitakuonja ni nini ile.
Mm. Eh.
Kufika hapo, he, viazi ngapi? Nipe za 50.
Eh.
Nikuweke hii na hii, nikamwambia songa rida kila kitu.
Eh.
Naenda kuikula aje tena manze, kumbe ameweka ile kwaju kwaju ni maji.
Eh.
So lazima ufanye nini? Unauma unafunga huku juu unanua.
Alafu no.
Hey, manze stingo inakuanga tamu, wewe hujajua tu, hebu jaribu.
Mm. Eh.
Hebu jaribu hiyo kitu.
Eh.
Anze ni tamu sana.
Wacha.
Tamu sana. Kakula hivyo nikasema, he, ai life ni tamu.
Mm.
Ushaijiambia ushaikaa kuna stress hadi ukaniambia, ah, this is fun.
We. Ukaanza kubambika tu.
Ushaifanya kitu hujawahi.
Yesu ulikuja ukapata na stress na mshtuko na butua, lakini umeanza kubambika tu.
Lakini sasa nimeanza apoa tu.
Hii ni life sasa. Mm.
Umeona ile reality.
Hiyo ndio real.
Unaona ile reality na kujanga ile hwa ndio hii.
Eh, eh,
Face it.
Ndio I was facing the real reality.
Ani I must.
And you must remember you have, this is now the father of your child.
Child.
The father of the child akakuja saa 12 jioni.
We.
Baba anakuja kuona familia yake. Mtoto wake alishai kuja kumuona by the way, mtoto wake alikuwa ameshamuona by the way, he was a very, by the way, he's a loving dad.
But tunampigia saluti tu ni hakukataa mimba. Hiyo nakunyoroshia hiyo.
Thank you so much for that. Yeah.
Wewe ni mwanaume na nusu.
Tena na nusu, tena mara mia.
Mm. Mm.
Imagine this guy alikuja ile like ako happy, anakuja kuona mtoto wake na bibi yake.
Mm. Mm.
Akifika anapata nimekaa nanyonyesha mtoto, alikuwa ashaamka jioni jioni.
Mm.
Nanyonyesha mtoto wangu, niko tu like najiimbia tu ngoma. Niko na katululu hata siwezi weka hata ngoma. Niko zile za nabembeleza mtoto, niko tu like kai Mungu, sasa hapa sawa tu.
Mm.
Hapa najua najiambianga ni sawa tu.
Mm.
Tutaanza tu upya tu, no problem.
Mm. Watu huanzia mbali.
Watu anzia mbali, apoa tu.
Ah.
Unaona anajipata, akanipata kama niko hizo za hivyo. Siku amefunga mlango, alifungua tu.
Mm. Mm.
Akanipata akakuwa zile za wow.
Mm.
Ati wow.
Mm.
Kwa sababu nimetandika, ameona nimetandika vizuri.
Mm.
Wow, hata hakuna hata kiti. Wow, nini?
We.
Haya. Kakuwa like sasa ni sawa.
Yes.
Kakuja, hi baby, hi baby, nini nini, mwa mwa, ha, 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 ha.
Yeah. Eh. Tukisikiza hapo.
Supper.
Eh.
Bro ni supper.
Mm.
Bro ni supper, inafaa tukule supper.
Mm. Sasa hizo kuna 500 imelala hapo.
Alafu nilivyomjenga bibi mzuri nikamwambianga.
Eh, ulifanya vizuri, labda angekuwa na domo ungefanya nini? Eh.
Haya alikuja yeye hiyo pesa yeye hakujua ako nayo. No, I just had to tell him, but lakini hakujua, yeye alikuwa amekuja kujipanga na supper, alikuwa amekuja afike, alikuwa ameoda mahali akasema tutengenezewe food tunakuja kukula.
Mm. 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 Okay. Mm.
So yeye alikuwa afike home a change alafu tuende, tukaenda kununua supper.
So,
So yeye bado hajajua, bado niko na 600, bado 500 hajui.
mm.
So tukifika hivi akakuja nini nini, nikamwambia, akaniambia umekula nini mam?
Yeah.
Nikamwambia ah, hakuna, tumekula kula tu vitu vitu hapa, hata tusielewi vitu gani, lakini we are okay.
Mm.
Akaniambia supper mnajisikia kula nini? Nikamwambia anything. Sasa nitasema nataka kuku, nitakulia wapi?
Mm. Mm.
So ni ile like anything.
Yeah.
Akaniambia okay, let's go somewhere huko.
Mm.
Tukatoka mimi, yeye na amebeba mtoto wake, by then anabebanga mtoto wake, anabebanga mtoto wake. Hadi kwa baby car alikuwa anabeba.
Yeah.
So tukabeba mtoto, akaniambia kuna place mzuri huko juu mimi huwa nakula.
Mm.
Nikamwambia tuende. Kumbuka mimi nilitoka nikaona ile ya pale, sikuenda place nyingine, sijui naweza kupotea.
Eh. Mm.
So yeye alivyokuja tu kwenda hivi, tulienda hivi.
Yeah.
So tukaenda tukaenda tukafika hapo somewhere hapo juu tukapata, hey, a nice hotel by the way. Tukakaa, nikamwambia tubebe.
Mm.
Akaniambia no.
Mhm.
Let's eat here.
Mm.
Tukakula, tukabeba takeaway nanyonyesha.
Mm. Mm.
Tukakaa siku ya kwanza. Tulikuwa tuna watch movie.
Mm.
Nakumbuka masiku za Blacklist, Prison Break, Redemption.
Mm. Mm. Yes.
Kwa tuna watch kwa simu. Mom, leo nakuja na Prison Break. Ah, kuja nayo. Ilikuja kisa ikakuwa life, ikakuwa mwah.
Mm. Ukaipenda.
Ah bro, niliipenda kwa sababu this guy loved me.
Oh. But hiyo love ingekosa,
And he was our bro, singekaa.
Mombasa ingewa like hell kwako.
Ingekuwa hell kwangu.
Mm.
The moment this guy alikuja akatu accept, akakuwa like he's there for us.
Yeah. Mm. Yeah.
Unaona, he was there as a mom, as a dad, as a father and as a boyfriend, yani alikuja kila kitu akanionyesha.
Everything.
Yani bro, si lazima tuko na TV 80 inch ama ngapi, we can watch this movie and we were watching it. Baby, usisahau tulikuwa episode 22.
Mm. We.
Ngoma yote ikitokea ni mfano wa Diamond, mimi mfano wa Alikiba.
Mm.
Alikiba ikitokea, mama umesikia ngoma ya Alikiba? Eh, ni downloadie.
Mm.
Sasa ikakuwa ni hivyo.
Mm.
Ikafika one week, hey, naona mazee mimi ndo napitia shida.
Mm.
Kwa hii nyumba una mtoto. Unajua mtoto lazima upike uji, ukule nini.
Mm.
So ikakuwa inapata hard time. Nikakuja nikamwambia babe,
Mm.
alikuwa anapenda kubet. Hebu kibet pia niite tubet.
Okay. Na ulikuwa umewahi?
Mimi nilikuwa nasikianga tu, sikuwa na smartphone. Smartphone yangu ilikujanga ikaibiwanga somewhere hapo kwa matanga ya yule kazini yangu.
Mhm.
So sikuwa na smartphone, nilikuwa na kabambe, but nilikuwa najua betting ni nini.
Mm.
Nikakuwa namuona na bet, nikasema oh, unajua ile like kuna mtu akapa na simu alafu nachungulia hivi.
Mm. Mm.
Nikaona oh, na bet. Kibet anakulwa. Kibet anakulwa, anakulwa.
Mm.
Kama bet, kesho kibet kuja tubet na wewe.
Yes.
Ilikuwa Saturday. Kama akaniambia eh. Kwanza hiyo nilifika Mombasa on 23rd of December, Christmas.
Yes.
24th bwanangu na kanisa sana. Aki, huyo naye hapo hapo kwa kanisa huwezi muondoa.
Ni wa kanisa Catholic, staunch Catholic, wale ndio wale Catholic.
Niko na request hata before uendelee. Unaweza kuja na wewe bwana yako kwa show next time.
Nikimwongelesha.
Muongeleshe umwambie KG amesema uende tuende kwa show wawili.
We will. Okay.
So mtarajie next time.
You will see that husband of mine.
Bas. Akuje tu, mi nimefeel pia apie. Unajua watu wasemango kuna wanaume sijui nini, oh, sio wote bana.
Si ndio?
Wamesikia story wenye amepeana. Kuna wanaume tu wazuri wanakubali mambo zao, kupea mimba wanakubali. Mnakaa life vile iko. So wacha alete. Nani wananiunga mkono? Comments. Yes.
Okay. So aka hapo wenye nimekwambia sasa tulikuwa hiyo ni 20, nikuja 23rd.
Yeah. Director yangu anajipiga kifua. Hey.
24th akaenda kesha, akaniacha kwa nyumba peke yangu.
Hey. Yeah.
25th tukaenda church. Hadi akapeleka mtu wake akawa dedicated. 26th alikuwa na mabeshte mabazu, bwanangu alikuwa na mabeshte watu wako na pesa.
Okay.
Na yeye ni ule msee mwenye bado, cause yeye alikuwa bado young kwa hiyo group yao. So mmoja akakuwa ametuita house party kwake. So akaniambia, "Babe, tukule tukishibanga huku. Kumbuka home hakuna." Nikamwambia okay. So on 25th tukaenda kwa sister yake, akaenda kuintroduce kwa sister yake. Tukakula huko, tukapakiwa, tukabeba. Unajua wa Mombasa biriani, pilau.
Yeah.
So 26 tukaenda kwa hiyo goat eating kwa huyo beshte yake Nyali. Hiyo 26th hiyo ndio 25th tulivyorudi home tukakuwa tumekelea bet. Kamwambia, "Babe, hii bet nafaa ukienda kuwekelea hizo bets zako niite."
Yes.
Akaenda akaniambia, "Babe, hebu kuja nitakuweka hizo bets." Tulirudi late. Akaniambia, "Ah, nilikuwa nangoja hii game ni nini ndio, lakini ni sawa, tuwekelee tu hizo zenye zimebaki, zile zinachezwa late hours zile." Nikamwambia ni sawa, hatuna TV ya kuwatch. So wewe zitawatchika, tutaona huko next kwa M-Pesa ama tutaona baadaye. Akaniambia ni sawa, hiyo siku akani include. Hiyo ni 25th usiku. Ndio 26th tunaenda goat eating, manake nakumbuka hizo vyombo tulinunua goat eating. Yes, yani tulikuwa like tuko kwa wenyewe tunakula, tuko kwa tunaswim, yani tuko kwa villa, nice place. But kwa nyumba yetu hatuna hata sufuria. So bet iliingiliana. Hiyo tulikuwa tumekelea usiku.
Wewe ndio ulibet hiyo siku.
Tena by the hadi leo bwanangu hata huwa ananiambia, ananipatianga salute. Ile bet yote tumeambia ananipatianga na analyze game.
So wewe ndio akakupea simu.
Akaniambia, "Babe, hii game ishapita. Sasa tunajua sasa ananionyesha vile kunaenda.
Yeah.
Ebu tukiangalia nini ya hii game hivi hivi hivi." Nikamwambia, "Hebu fanya hivi, hebu weka hii. Hebu tuweke hii. Hebu tuweke game ngapi?"
5.
Aliweka na thao. Tulikula 8000.
We.
Tukiamka asubuhi 26 tunaenda goat eating kwa huyo beshte yake. Tuko like, "Babe, tutabidi tuende kwanza tao, Biashara Street, tukabuy vyombo, tuweke church ndo tuende kukula.
Okay.
Sasa tutaki kuonyesha shida zetu nje, pia tuende na vyombo za watu, vyombo zukule. So tukirudi hivi, tutarudi tukichukua vyombo zetu tukienda home." So tukikula kule ndio nakumbusha tukikula. "Hebu wewe kule ukijua wewe kesho unaenda kupika yako." Nikamwambia, "Mimi najua kupika hata kuliko hii, nitapika tamu." Umeelewa? Kaniambia okay, sawa. Tushanunua vitu ziko church.
Mwanaume ako na furaha, anajua kutoka kesho ni kwangu sasa.
Anaanza kupikiwa home. Tushanunua stove, tumenunua sufuria.
Yes.
Yaani kitchen utensils. Hatukutaka hata kibafu.
So that's how betting changed your life.
We do say tunasema yani nakwambia hata si kitchen life, that's how we started our life.
Kitchen life. From that betting.
Hiyo siku moja hiyo. Kwa sababu sidhani kama tungeipata hiyo pesa pa pa pa, kwa sababu kumbuka bwanangu alifanya kazi hapo first, hiyo wiki ya Christmas ilikuwa imeisha. Hiyo wiki ya Christmas ni holiday, watu wanapanga holiday wake kwenda kazi.
Yeah.
Januari ilipofika, first, second, third week aka resign. Watu walikuwa na yeye alikuwa kwa watu wenye walikuwa wanapunguzwa kazini.
Yeah.
Buzeki alikuwa wakati alikuwa anataka kuwa governor, I think.
Yes.
So watu walikuwa wanapunguzwa kwa pay slip yake. So bwanangu alikuwa one of them. So alikuwa anaambiwa you resign. So bwanangu aka resign, alikuwa kwa watu wa kuresign. So hana job. So tungepata wapi pesa kuanza life kama sio betting? So na ilitusaidia tukaanza nayo life. So tukapata sufuria nne, jiko, nini, tukakuwa tunabuy, yani tulibuy sufuria, kijiko, fork, kila kitu na hiyo pesa ya betting hiyo. Yeah, na tukaongeza hadi mtoto Pampers. Na mimi nami tushafanya hivyo. Na mimi nami sasa after hiyo Christmas festive hiyo nikatoka. Sinajua kusonga.
Kenda kuanza kutafuta clients wa kusonga. Kumbuka kuna salon mbele yangu. Kumbuka kuna ile salon ilinikaribisha. So hapo singeweza kuapply kwa sababu kuna watu wanafanya kazi hapo na sikutaka kuharibia mtu. I wanted to market myself outside first. So nikaenda kuanza kujimarket. Nikakuwa naenda kusonga watu. First client wangu nilisonga twist ya 1000. Bwanangu alirudi alipata carpet na doormat. Mam, umetoa? Ah, we acha hizo bro. Kwani si ninasonga? Nimeenda kule nikatafuta tafuta na mtoto kwa mgongo nikasonga nikapata thao, ndio nimebuy carpet, nikabuy doormat na curtain kidogo ya kuweka kwa dirisha. Dirisha ilikuwa ikaangalia hivi. Sikubeba curtain mimi nikijua, sikujua nakuja nyumba yenyewe na curtain, so I didn't carry my curtain. So nyumba kwa nanganga bed sheet kwa dirisha. So ikabidi nimenunua carpet, nimenunua doormat, carpet ya plastic imebuy, imejaza ile place. Unaona ile place ilikuwa vacant. Hiyo villa yetu ingine yote ilikuwa imebaki open ile. Hiyo villa yote tulikuwa tumeandika, akapata nimetandika kila mahali, nimeweka carpet. Bwanangu akaniambia, "Ai mom, rada." Nikamwambia, hivyo ndio kunaenda bro, lazima tu make it kwa hii nyumba. And trust you me, whatever you say with your mouth ndio chenye Mungu anakupea. Nikamwambia bwanangu, I swear, trust you me babe, hii nyumba tuhame kama sina kila, na niliama kwenye nyumba kama niko na kila kitu.
Eh.
Na bado
We.
nikamaliza nikapata hii tu pesa pesa, nikanunua carpet.
Mhm.
Akashtuka akasema, "Hey babe." Kamwambia, curtain nimenunua.
Mm. Mm.
Nikaanza sasa kutafuta clients one by one, one by one.
Yes.
Leo natoka natafuta, napata yule mwenye nilisonga anaambia huyu mwingine, mwingine ananiita mwingine, hivyo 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 hivyo.
Mm. Mhm.
He, fei nimeanza kugrow bro, sasa inapigiwa hadi simu, kuja nisonge.
Yes. Mm.
Kasema hey, kwani nini tena tunataka?
Eh.
Nikaingia chama.
Yes.
Ah, mama kusonga hao hao wenye nasonga hao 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 walinidunga kwa chama.
Eh.
Kwa tunachanga 50 bob daily. Hiyo ndio tuna share, hiyo tuna save, alafu unakuja kupatiwa end month.
Mm.
Unakuja kupatiwa end month.
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa tu sita, mama housewives sita.
It housewives. Mhm.
Mimi kidogo ndo nilikuwa kidogo entrepreneur kidogo, nimeinuka inuka kidogo, natoka nje kutafuta dola, lakini hao walikuwa wanangoja waletewe.
At least umejiinua inua. Eh.
Mimi wangu sasa, kumbuka pay slip hakuna, ni hustle.
Mm. Mm.
Mwanangu akienda leo anapata Harpic na Jik.
Mm.
Hatunavaa uniform ya Harpic na Jik, analetea Jik zile za promo nauza. Mimi ni hustler wewe, acha tu nilikuwa naziuza yani.
Mhm.
We leo niko na Jik.
Hustler ni hustler tu.
Oh, leo niko na Jik.
Mm.
Leta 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 leta, mama nasonga hao.
Mm.
Ah, mtaosha nyumba zenu. Harpic hakuna kwa sababu sasa si.
Unawanini alafu unauzia tena.
Leo bwanangu leo nini apate agency nyingine leo, ingine kesho ni ya unga.
Mm.
Niko na unga. Leta, niko na beseni za Dettol, leta.
Mm. Kuja nazo.
Mboka na huku nasonga.
Mm.
Bro, chama inaingiana, chama tena bomba zaidi.
Mwanamke bomba.
Strength of being a woman, it's me. I have it. Superwoman.
Superwoman. Aki wewe ni super, chukua ingine.
Ah. Nakwambia tukikuja kuangalia hivi, chama ikaongezeka sasa hakuna cha 50 bob, 150.
Eh. Mm. Eh.
Hey, work hard.
What?
Do you know kitanda yangu ya kwanza nilinunua pesa ngapi?
Mm.
My first bed ninunua 18,500 mahogany ama ndene etagake.
Mm.
I'm a Luo, I was married with a Luo and I like big things and good things.
What? Hey. Eh?
Why not? And if I can afford it, I still have it till today.
What?
It's very heavy. Hata juzi watu wameniambia, kitanda, nikamwambia, beba.
Mm.
Yes. Tulianza na mattress. Mattress alinunua, yeye ndo alinunuanga hiyo mattress. Hiyo mattress alinunua nunuanga jaje, sielewi elewi 5,000, sijui alipata pata wapi, akasema mama, nafaa tuongeze mattress. Sasa tukipiga mechi ilikuwa inabidi sasa tunadunga mtoto huko. Hizo wakati tunapiga mechi hizo enzi hata si kama saa hii. Hizo wakati unapendana wewe.
Sasa ile umeenda Mombasa.
Hizo wakati hatuna anything. Bro, manzi life was huwa mtu akimuuliza sasa tamani anaweza niambia, anaweza ambia huyo mtu aturegeshe ile life ile hapo hapo nyuma.
Hamna eh. Mm.
Ah bro,
Okay. Eh.
tulikuwa tumependana.
Kangeenda kwenda.
Yani mi sikuwa ninaona ati hakuna kwanza hapo hapo chini kwa floor.
Eh.
Au.
Eh.
Au.
What?
Sikuwa naoga bila bwanangu.
Eh.
Beba maji tukaoge. Watu wa plot walikuwa walituachia life. We are still young.
Wachana na hao.
Imagine how old I am that time.
Mm.
I'm only 23 years old.
Na yeye mwenyewe
23 years old, funny thing.
23 23. Yeah.
23 4 months, 23 23 flat. Bwanangu ameshindana, yeye ni wa Mei, mimi ni wa September.
Eh.
Mnabonda raha.
Manze tunabonda. Manze sisi ndo tulienjoy life tukianza marriage. Sisi tulienjoy. I swear nilikuwa na muhonga.
So huwezi regret.
I can't. Hata siwezi tamani na regret. Na regret mapenzi utamu. Na regret utamu wewe.
Eh. Wa.
Mimi nilikuwa naweza, mimi nilikuwa nahonga bwanangu.
Makosha. Eh.
Nahonga, nahonga, namuhonga. Babe, si nioshe vyombo nikasonge client. Babe, nimechoka. Nioshe vyombo nikawasonge client.
Ah, we naye naye.
Babe, so nisonge tu na yeye naye babe na yeye so ni ta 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 pa customer.
Ndiye.
Ah, yani life was sweet.
Eh. Yaani wewe ni wazimu.
My life was sweet, man, life was sweet.
Eh.
Tukakuwa sasa, babe, chama ni 150, wewe unatoa 150, natoa 150. So tunakuwa na namba ngapi?
Eh. Watu wawili.
Tuko na namba. Kwani tutoa kitanda, kwani ninge afford kununua kitanda hiyo 18?
Hawezi, hawezi, hawezi.
Singe afford. Kidogo kidogo nikamwambia, babe, unajua mimi I like good things.
Eh.
So you came to my house.
Eh.
See, you saw my house. Babe, you know me, I like good things. So we need to work hard for them.
We must work hard.
We must. Babe, when we must, we must.
Na sio tafadhali.
Na si tafadhali bro. Na kama uwezi, I will.
Eh. Nitakuonyesha barabara.
Kidogo. Na nilimuonyesha. Alikuwa anafikiria ati nitakaa, ati nikae tu niletewe.
Why?
I don't know that.
So angepata wewe ni mlezi sasa mngekuwa kule bado.
Tena tungekuwa hata ningekuwa nimeenda kwetu.
Eh.
Because ingekuwa stress. But then ingekuwa trauma, ingekuwa ni stress.
Eh.
Yeah. Because yeye kumbuka ni last born na mimi pia ni last born. Funny thing with my husband. Yeye ni last born kwao, mimi ni last born. Yeye amelelewa last born, mimi nimelelewa first born.
Okay.
You see? Ndio maana tunaendana. So unapata nikakuwa namwambia, babe, lazima tu work hard.
Ma last born wanakuanga na maisha ingine ya starehe. Ikifika time ya kujihasolia wamelala.
Wanakuanga wajinga sana. Kwanza mwanaume mjinga sana.
Eh.
Wanaume wa last born ay, wafala sana. Waila.
Director wangu ni last born. Ukiongea ujue ako hapo.
Haina shida, haina shida, wangu pia ni bwana wangu ni last born and I'm saying it because nime experience, najua.
Eh. Yes.
Yenye mimi ningekuwa yule slay queen. Nisha namwambianga wewe ungewa slay queen hata ungekuwa na ndoa sahi.
Akia nani?
Unaelewa? Sasa na ile kujituma nilikuwa najituma na pia namfanya pia yeye anajituma. Tena anajituma sana.
Anaona kama huyu anafanya hivi. Yes.
Ikafika manze ile salon ile nilikuja nikanunua.
What?
Yes.
Ile mlikuanga nyuma.
Ile store yetu, ile our main branch.
Chukua uzito wenyewe hapo.
Ile main branch ile.
Eh.
Ile main branch nilinunua, nikanunua hiyo salon yote, niliuziwa hadi bulb.
Kila kitu.
Yes.
Wewe naye unaweza chomea mtu hadi bulb.
Sasa si unajua unahesabiwanga kila kitu kwa duka. Si it was a shop, it was a beauty.
Na hii bulb ni how much?
Unahesabiwa hadi msumari ile iligonga ile unahesabiwa, nilihesabiwa.
Eh, yes.
So hapo kwa kununua ndo naelekea hapo.
Yes.
So nikakuwa nang'ang'ana huku nang'ang'ana na niko mobile bado sijaingia kwa salon.
Okay.
Sasa mama wa salon kuna siku nikasonga huyu msichana wake wa salon. Unajua sasa nimekwambia ni same room.
Yes.
Akipiga story mimi nasikia huku kwa bedroom yangu. Mimi niko ako sitting room, mimi niko bedroom.
Na nyinyi mkienda mechi?
Hatukuwa tunaenda mechi mchana.
Oh.
Bwana yuko mchana. Mechi zetu kwa naanzanga hapo midawa.
Okay, yeah. Sasa hiyo umefunga. Kila mtu ako kwake.
Mechi yetu ilikuwa inaendanga hapo mida ya jioni jioni.
Eh.
Yeah. So nikasikia huyo msichana akilalamika, "Woi, mwenzangu ameenda hajanisonga na nilikuwa niko na date kesho, niko na off kesho," alikuwa off day yake kesho. So niko na ninafaa niende date leo. Sasa nywele yangu mbaya, nikamsikia nikamfeel.
Yeah.
Nikamfeel nikasema woi, nika understand. Hey, pia mimi imagine niko na date alafu mtu anaona nywele ikiwa mbaya hivyo. Nikaenda nikamgongea kule mbele. Nikamwambia mambo poa. Utakubali nikusonge? Akaniambia, ah, wajua kusonga? Nikamwambia utakubali nikusonge?
Na hiyo Kiswahili chao. Yes.
Akaniambia Alikuwa na otherwise.
Yeah.
Nikamwambia Mungu, wacha nimfanyie kitu yenye hajaifanyiwa. Nikamwambia what do you want kusongwa? Niko na hii wave hapa. Ulikuwa unataka kufikiria kusongwaje? Mimi bora nisonge, mimi hata nishachoka. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kufanya hivi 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 hivi. Mimi hata saizi nishachelewa, mimi nisonge tu. Kaambia, oh, nikusonge tu. Kaambia keti chini. Fei, do your job. Nikamaliza kumsonga. Wow. Sijaisongwa hivi. Nikamwambia nimekusonga vibaya vizuri. Kaniambia mashallah. Akajipiga maselfie, akajifanya nini nini nini. Si akaenda off. Kesho yake si hakukuja. Boss wake ndo alikuwa the following day. Akakuja nao hiyo siku nyingine hiyo. Boss wake, wow, nani aliyekusonga?
Mwanangu, hata nikakwambia mwenye alinisonga, hautaamini.
Mm.
Na basi mama yake mtoto huyu hapa huyu. Mama yake mtoto mgani? Huyu huyu, basi mama yake Skylar huyu hapo.
Mm.
Mama yake Skylar huyu huyu, mama huyu ajua kusonga.
Mm.
Kamwambia ni basi alinisonga. Mama kumbe akakaba. Sasa once kuna siku huyu mwingine huyu mwenye alidisappoint huyu akuja kazi. Na huyo siku kulikuwa kuna customer.
Mm.
Akaniita akaniambia, Mama Skylar, weza nisaidia, weza kuja unisaidie kusonga.
Mm.
Kuna clients hivi hivi hivi. Nikamwambia, na msichana wako kwani yuko wapi? Akaniambia hajakuja leo, lakini kuna watu wengi na mimi huwa sijui kusonga. Ni yule mmoja, lakini yule mmoja amelemewa.
Mm.
Nikamwambia ni sawa, naja.
Mm.
Akakuja nikawasonga nikawasonga nikawasonga, ilikuwa ni rastas, nikawasonga rastas, nikawamaliza nikawasonga, ikakuwa smart. Akaniambia Makesela, lakini mbona ukujangi kazi hapa? Nikamwambia siwezi kuja kazi hapa kwa sababu kuna wasichana wangapi na salon yako haiko ile busy sana yenye we can work three ladies.
Wawili. Mm.
Unanielewa?
Mm.
So kuliko niharibia hawa kazi, hapana.
Mm.
So ile siku uko na client wengi vile leo umekuwa na wengi hivi, call me, I'll come.
Yeah.
Akaniambia ni sawa. Huyo msichana akaenda siku mbili tatu, mwingine akakuja, kumbe ni mwingine, mwingine mimi sikuwahi muonanga.
Mm.
So ikakuja hivyo hivyo hivyo, wakakuja wakaenda wote. Mama kabaki man solo. Akanipigia simu, Make Skylar alikuwa akifungua, do you know that the salon people wakifungua mlango yao wanapitia bedroom yangu?
Eh.
Na si mlango inafungwa na ndani.
Mm.
Na exit ni gani?
Mm. Ndio hiyo hiyo.
Si exit ni huku kwangu.
So mkifunga kula mnavita.
Si akifunga kule main gate, exit ni kwangu.
Eh.
Sasa si ndio lazima akikuja kufungua mlango bedroom kwangu lazima aingie.
Wa.
Akifunga mlango sasa, si ile mlango katikati, sema kwamba kuna mlango katikati, mlango katikati.
Eh.
Sasa anafunga ile main door huko ndani ndani ndani, anapita alafu anafunga ina kafuli.
Anapita huko. Wa.
Sasa inakuwa mimi kwangu kuna mlango hapa, lakini kuna kafuli, siwezi fungua. Si mimi niko na ufunguo, si kwangu.
Yes. Eh.
Umenielewa? So ikakuanga ni hivyo.
Wa.
Akipita sasa, hata kama ni Saturday tumechelewa kufanya mechi kidogo, itabidi tuanze tunaangalia time.
Mm. Mm. Ni saa ngapi?
Atakuja saa ngapi?
Mm.
Unaelewa?
Wa.
Atakuja saa ngapi?
Mm.
Sasa siku akikuwa akipita, huyu mama akakuwa ameanza kunizoea zoea.
Eh.
Akipita, ah, wapika chakula kitamu.
Mm.
Nini nini? Nini, kila siku akipita na comment. Kila siku comment, ah, wow, mashallah, nyumba imekuwa nzuri. Eh, mwanamke nyumba. Nikisikia mwanamke nyumba nasema, yes, mwanamke nini?
Nyumba.
Nini? Nyumba. Twende nalo. Mimi ndio hii nyumba. Hiyo sasa alikuwa ananipatia moral. Unaona hiyo kinawe mwanamke nyumba, ananipatia moral, ananipatia moral na hey, Fei, you must do it.
Mm. Mm.
Fei, lazima uchange nyumba, uibadilisha upside down.
Mm.
Sasa sio akaniambia, lakini mama Kiskela, unajua saizi sina msichana wa kazi. Hiyo sasa akifunga akipita bedroom.
Mm.
Nikamwambia, ah, sawa semaje? Akaniambia ushapata kazi? Nikamwambia bado sijapata kazi, mimi wanaendanga tu nikienda napata customer moja wawili nasonga narudi. Ananiambia basi nataka kujenga hapa kwangu. Kwa kunisaidia mimi sijui hata kufanya blow dry. Yeye kazi yake ilikuwa specific. Hiyo salon kwa salon na cosmetic. So yeye kazi yake ilikuwa tu muhimu ni ile kukoroga mkorogo wa Mombasa ule.
Mm.
Mkorogo. Yeye kazi yake tu ni kukoroga. Yeye hajui kufanya hata blow dry. So nikamwambia ni sawa. So officially niko employed.
Hapo mbele ya bedroom yako.
In my sitting room, bedroom, mbele ya bedroom yangu hapa, my sitting room yangu.
Sitting room. So unatoka kwa bedroom yako, unaenda kwa sitting room, unaingia job.
Niingia job. Imagine, unaonaje tulipe hata fare? Unaonaje tulipe hata fare?
So hata ukitaka lunch, unarudi kwa bedroom, unarudi kwa sitting room.
Unapika. Unaona? Exactly. Nacheki.
Eh, nani noma.
Nikakuwa employed. Kukuwa employed,
Eh, watu wangu.
nikakuwa employed kwa sitting room yangu sasa.
Eh, eh, mm, mm,
Job imekuja kwa mlango. Naambiwanga Mungu atakuletea, atakuandalia. Alikuwa ameniandalia kweli, silipi hata fare ngo.
eh, eh, eh,
Titi. Tata.
wa, eh,
Nimeingia job. Sasa hapo sasa nikaambia Mungu, Saja, hii ndio ulikuwa unanipangia kweli.
mm, mm, mm,
Na hii ndio nataka kweli.
yeah,
Huyu mama ako serious kweli, anataka mfanye kazi kweli.
mm, mm,
Na kweli kweli Mungu nilete client. Guess what?
mm,
Do you know that anyone nilisonga huko nje was my client inside here?
mm, mm,
That's how I came with clients in that salon. That salon never had clients.
mm.
Clients walikuwa unamgoja mwezi abomwende akuja umsonge.
Wa,
Nimekwambia it wasn't a busy salon.
mm,
It was ile dull one, ile customer leo akuje, kesho akose, unaelewa?
yeah, Ile kubahatisha yani.
Exactly.
Mm.
So ule mama alikuwa anauza sana hizi cosmetics, ndio zilikuwa zinampatia pesa sana.
Mm.
So ilibidi sasa watu, mbona leo nataka leo kuja nisonge, namwambia sikuji leo, nilipata mlango, njoo.
Mm. Mm.
Anakuja kwa ile salon na msonga, nalipa commission. Sasa nikaanza sasa kulipwa na commission.
Okay.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi. Sasa that woman akakuwa ananipenda.
Mm.
Akiniambia, wewe mwanamke kujituma sana. I love you.
Yeah. Mm.
Nikamwambia mimi nimelelewa na shida yenye mimi siwezi taka shida nikiwa mtu mzima.
Mm.
Niteseke nikiwa mtoto. Mama mzima unajua nitafute niteseke? Never. I won't allow that.
Mm. Mm.
Nikaanza tu kidogo, akaanza sasa kuwa na mashida yule mama.
Mm.
Mashida tena mashida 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 kweli.
Mm.
Yule mama akaanza kuwa na mashida za madeni. Kumbe hii salon alikuwa amefunguliwa na bwanake, na bwanake loan alikuwa amechukua, bwanake hata kusurvive, bwanake hata kukaa 2 months after kuchukua loan, the husband died.
Ah, mm.
Umeelewa? So unaona huyu bibi ako na gharama ya kulipa rent ya nyumba, ako na gharama ya kulipa rent ya duka, stima both side.
Mm. Yes. Mhm.
Ile kazi yenye bwanake angefanya bado ni yeye alikuwa anafanya. Na kumbuka hajui kufanya nini?
Mm.
Kusonga. Yeye ana depend on what?
Mm.
Mafuta yenye haingeweza.
Yeah.
Hata afanye nini haingeweza.
Mm.
So nikamwambia kwanza, hama kwa ile nyumba bwanako alikuwa anaishi ile one bedroom, toka kwa ile nyumba.
Mm.
Kuja hapa single. So wewe ni single mother.
Mm.
Single mother kwa watu wazima, watu wazima, watoto wawili, watu wazima.
Yeah.
So nikamwambia because you are single, wewe saizi uko single na huna mtu mwenye unako naye mdogo, kuja single room.
Mm.
Toka maisha mengine. Lazima unaambiwanga Mungu anakuregeshanga chini ndio inuke tena.
Yeah.
Unaona?
Mm.
So Mungu anaona kulete huku ghetto mwanzo. Unaona kama mimi nimekuja hapa, mimi nikakuonyesha maisha yangu nilikuwa huwezi amini.
Mm.
Mimi nilikuwa naenda party, mimi nilikuwa najua Monday ni kuprest, Tuesday ni kurest, Wednesday ladies night, Thursday karaoke, Friday
Kidogo hii mic iko mbali. Kidogo tu, kidogo tu. Kuja hapa. Yes.
ni members day, Saturday ni kwenda out, Sunday ni kurenew.
Eh. Mm. Yes.
So unataka kuniambia tena saa hizi nikuje unianze kuniambia si nikuje kwa maisha kama hii?
Mm.
Me, I wasn't meant to be this life. Mi nimekuwa na life poa.
Yeah. Mm.
Lakini unaona mali Mungu alinichapa kiboko akaniregesha back to factory setting.
Yeah. Mm.
Na umeona saa hizi nimeanza ku download my apps.
Si ndio?
Umeona?
Mm.
So umeona nimeanza kuinuka.
Si ndio?
That's how people start. So usiogope kuanza tena.
Yeah.
Don't be afraid. Start it over again.
Mm.
Mama, hama. Mama watu alinisikiza. And that mother alikuwa old enough to be my mom. Alinisikiza.
Mm.
Akahama kweli. Sasa ikakuwa rent ni ngapi? Hasa kama hii salon yetu, hiyo sitting room yetu, the whole thing, the whole building, the whole house, hiyo sitting room na bedroom ilikuwa ukilipa once ni 5500.
Mm. Mm. Oh.
But kwa sababu sasa vile yeye alikatiwa yake ikakuwa tenants ni si same, ni yeye alikuwa analipa 35, huyu wangu alikuwa analipa 2000.
Yeah. Mhm.
Unaona? So inakuja 55.
Mm.
So nikamwambia hii 35 na ile single room ukilipa 3000, hiyo haiwezi kukushinda. Uking'ang'ana commission yangu na hizo kidogo ukiongeza ongezea, huwezi shindwa ukijipanga. Unaelewa?
Mm.
Akaniambia by the way ina make sense. Alihama kweli, akahama, akaanza kulipa.
Mm.
After 2 to 3 months ikakuwa things are getting more worse.
Mm.
Kumbuka hajalipa loan.
Mm.
Kumbuka loan ilipiki. Akakuwa kumbe naye alikuwa fala, akakuwa anachukua kwa Shylock, anakuja anadunga huko. Kumbuka Shylock inazana.
Mm.
Ikakuwa anachukua kwa bank, another bank. Sasa ikakuwa KCB inamdai, Kenya Women inamdai, Shylock anamdai.
Yeah.
Imefika ile ya KCB ya bwana yake imefika karibu 700,000, ya Kenya Women karibu 250, ya Shylock ilikuwa ni 10,000 20, lakini sasa imefika 80.
Hey. Ah.
Imepile that much.
Hey.
So ule mwanamke akakuwa wanted.
Wow.
Hapo ndo mahali salon kununua ilikujia.
Mm.
Yeah. Hapo ndo mahali Mungu anakuambianga I'll bring you, nitakuandalia. Nitakuandalia mbele ya maadui zako. Nitakuandalia.
Wewe ukaona umeandaliwa.
Ami yangu ilikuwa imeandaliwa, yangu ilikuwa tena tena high table.
Oh, high table. Wa.
Ilikuja smoothly
Mm. Bila kustruggle.
bila kustruggle.
Mm.
Akaniambia, mama, I've been thinking nikuache umanage hii salon. I want to go. Mimi ndo nilimwambia. Kwa sasa wale watu walikuwa wakikuja, watu wa Shylock wakikuja wananipata. Hawajai niona. Unielewa? Naambia, huyu alisafiringi hata sijui aliendanga wapi.
Mm.
Madhe kumbe amejificha bedroom yangu. Yule aliendanga.
Penye mfanyakazi anatokeanga akikuja job.
Si bedroom.
Sasa mdozi ameenda kujificha kwa nyumba yake.
Vindu vichenjanga.
Eh.
Umeona vile zina change?
We. Sasa mfanyakazi ameanza kuwa boss.
Tena CEO.
Kimpango. Tena CEO.
Tena CEO.
Tena CEO.
Oi.
Sasa wale nikiona sojua kwangu hiyo duka ilikuwa hivi kabro, alafu kuna another kabro.
Yeah.
So wale watu walikuwa wanakujenga huku, you will see. Huku you will see them.
Yeah.
This kabro will see them.
Yeah.
So mimi nilikuwa nakaanga hapo nje. Yeye ako ndani. Yeye hata nje ako anatokanga nje. Akishaingia kwangu na ile bedroom yangu, akishaketi kwa kale kacho. Sasa alihamia hii plot yetu hii now singles. Kwa tenants.
Okay.
Huku sisi tulikuwa tunaishi kwa
Business shops.
VIP mahali landlord anaishi.
Oh.
Yes. So
Business center.
ikafika na acha nikuregesha nyuma kidogo tu hapa, kidogo tu hapa nyuma.
Rudi hapo.
Kwa hii landlord huko kwa mali, sisi tuko naishi mahali landlord anaishi. Landlord na watoto wake, ile nyumba it was a family house.
Okay.
Landlord with the kids. So these two shops zilikuwa tu zile za wanarentisha, but no one alikuwa anaishingi kwa hizi room, hizi nyumba mbili.
Okay.
No one. Even I was the first tenant to stay there with the kid.
Wow.
Yenye ilisumbua sana hiyo plot, hata even they were kidogo waue mtoto wangu.
Eish.
Yes, my kid was supposed to kutolewa sacrifice. Yes.
Tell us about that.
The sacrifice was hiyo ploti.
Atolee sacrifice na boss na landlord.
Yes. Huyu landlord bali tulikuwa tunaishi. Si nikwambia bwanangu ameniita Mombasa, alienda kaambia landlord kwamba bibi yangu anakuja na mtoto.
Yeah. Yes.
So landlord yeye akajua ni bibi anakuja na mtoto December kwa sababu ni holiday.
Holiday.
Hakujua tumekuja kuishi na tumekuja na tumekaa na ndo tumekwama.
Yes.
Hakujua hiyo.
Yeah.
So mama akaona, he, wiki ya kwanza hawajaenda, ya pili hi wako, wiki ya tatu he, hawaendi.
Yes. Yes. Yes.
So hiyo ploti ilikuwa ni ploti ya madhabahu mabaya kishetani ya majini, kulikuwa na majini.
Kishetani hivi.
Yeah. So I mean nili break record kwa hiyo ploti.
So,
So kumbuka nimekwambia nyanyangu amekufa.
Yeah.
Nyanyangu alikuwa mamangu, babangu, yeye ndo kila kitu changu.
Yes.
Na mimi nimelelewa kwa madhabahu ya kanisa. So mimi anything bad I'll notice.
Yeah.
Anything bad will affect me. So nilivyo nyanyangu ashamzika, maiti ni marehemu. So the first week tulivokaa things were just okay. The second week now of January vitu zikaanza sasa. Sio wiki alikuwa na expect tunaenda, hatukuenda. Yeye ajui tumekuja kuishi. So huyu mnyanya, something happened to my kid. Mtoto wangu aliangi usiku, mtoto wangu asumbui usiku, mtoto wangu akishakunywa uji toro, hakuna kusumbua, ataamka usiku nyanya nyanya matiti dogo alale.
Yes. Yes.
Sasa mtoto wangu ameanza kunisumbua usiku, ako tu uneasy usiku. What is wrong?
Yeah. Yeah.
Si fever, si nini, ni nini, umeshiba, what is going on?
Yes. Yes. Yes.
Kumbe yale madhabahu yale yanafuata nani?
Yale majini.
Yale majini yanafuata huyu mtoto wangu.
Oh, alikuwa anatuma majini ya uwe mtoto.
True story yenye hadi yes, hiyo nyumba hakuna sekete kwa hiyo nyumba na sisi tulikuwa tunafanya hiyo mambo.
Wa.
Hey, hakukuwa kumbe foundation haifai mtu wa nje afanye hiyo kitu. Hiyo nyumba ilikuwa inakubalia only single people only.
What?
Yes, ndio maana they kubalia my husband.
Oh. Single people peke yao ndio wangeishi hapo.
Only single people. If you're a man like you, like this, you alone.
Yeah. Wacha familia huko.
Yes. If it's a woman like me, it's me, me alone. No bringing man in that house.
So hii majini alikuwa anaituma mida saa ngapi?
Usiku.
Wa.
Yes. Sasa mtoto wangu alikuwa anakuwa uneasy usiku.
Yes.
Kwa uncomfort, ako very na mtoto wangu alikuwa haezi. Sasa hiyo siku ya kwanza mtoto wangu akafanyika hivyo. I am like, this thing has never happened to my kid.
Yeah.
What is going on?
Yes.
Sasa the second time ilifuatana back to back. The second sasa leo imefanyika, niko like hapana.
Yeah. Yeah.
Kesho yake sasa ikakuwa sasa ni wagwan.
Yes.
Hiyo kesho yake sasa ikakuwa sasa ni ile full force.
Yes.
Jana ilikataa, leo itaingiana.
Yes. Yes.
Sasa hiyo siku inaingiana hiyo, mimi nimebembeleza mtoto, mtoto bwanangu anapenda usingizi, bwanangu ni usingizi sana.
Yeah. Yeah.
So mimi nimeng'ang'ana na mtoto na mimi namshika shika hakuna. Sasa nimekaa hivi nampepeta tu sasa ile tu like kaa ukijua your mom is around.
Yes. Yes.
So nimekaa hivi nikajiegemea, kumbe hajanunua hata kitanda. Nimekwambia ni kama the second week ya kuolewa.
Yes. Yeah.
So nimeketi hivi nimejiegemea kwa ile ukuta yetu hivi.
Yeah.
Nikashikwa na kausingizi hivi, kakanipeleka, nikaona nyanyangu.
Yeah.
Kumbuka nimekwambia ile dirisha ilikuwa imehang trouser iko ile side, si side ya mlango, ni ile side ya nyuma ya ploti.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes. Yes.
So niko nyanyangu ako hapa akaniambia, anani I'm a Luhya but half caste Luhya Jaluo.
Yeah. Yeah.
So niko like ananionyesha na Kijaluo na Kibaluya. Ananiita, "Lea, what is going on?"
Mm. Uh-huh.
Nikamwambia, I don't know. Kwa kale ka nap nikachukua ndo naona hiyo vision.
Yes. Yeah.
Nikamuuliza, Akaniuliza ni nini mbaya, nikamwambia I don't know.
Yes.
I can't even explain. I don't know what is wrong with my kid.
Yeah.
Akaniambia kuingia kwako ni wapi? Kumbuka nimekwambia mlango ni ngapi hapa kwa hii nyumba yangu? Mbili.
Yes.
Hili ya kutoka sitting room na hii ya kutoka exit.
Yes.
Unaona?
Yeah.
So anaona milango miwili. Ako hapa kwa hii dirisha hivi.
Yes.
So anatuangalia hivi. Sasa kuna hii mlango na hii main.
Mm.
So ananiuliza kati ya hizo milango ni gani ya kuingia kwako?
Mm. Yes.
Nikamwambia hii. Sasa hii exit. Nikamwambia hii.
Yes.
Akaniambia ni sawa, nakuja. Bado nimelala kwa hicho kinini hivi.
Yeah. Yes.
Alivyokuja akazunguka. Sasa nimemwambia ni mlango gani? Kidogo kidogo nikamuona kwa hii mlango nilikuwa nimemwambia ni ya kuingia kwangu.
Yes. Yes.
Hii hapa namuona. Akaniambia amesimama kama hapa, mimi nimeketi kama pale.
Yeah.
Ananiuliza, na babake huyo mtoto yuko wapi? Nikamwambia si yule pale analala. Akaniambia analala, mtoto anakusumbua. Nikamwambia I don't even understand mbona hivi leo amelala hivi na huwa halalangi.
Yeah.
By the way, bwanangu ni caring husband.
Mm.
Bwanangu ilikuwa ikifika jioni, after jioni mimi niko off. Mtoto ni yeye, atamwosha, atamfanya nini.
Yes.
So hiyo siku alilala yenye siku ya imagine mbona leo ameniacha mtoto hivi ananisumbua hivi usiku na yeye amelala.
Mm.
Nikamwambia brother, hata mimi I don't understand mbona leo mwanaume amelala hivi sana na mtoto wangu anakufa.
Yes.
Akaniambia ngoja. Akaamka.
Mm.
Nikajishtukizia kwa hiyo vision, sasa aliambia ngoja.
Yeah.
Kumbe hiyo vision ikakuja ikanipeleka mahali in a house like this.
Yeah.
It was just one, two roof, hivyo two blocks.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ananiambia tumesimama hapo, anasukuma bwanangu na kikimti kirefu.
Yeah.
Anamsukuma, hataki kumkaribia. Anamsukuma hivi, naona bwanangu ako mbele. Mimi niko nyuma na mtoto, namuona. Akaniambia, hebu simama hapo nyuma, usimove.
Mm.
Nikasimama. Sema kuwekelea bwanangu.
Mm.
Sema kumwekelea wo.
Mm.
Alimpiga hadi nikamwambia tosha nyanya, enough.
Imetosha.
Amesikia.
Mm.
Akaniambia sawa, nimeenda.
Mm.
Alivyoniambia tu nimeenda.
Yes.
Huyu mburukenge wangu amelala hapa chini, aligukutuka hapo mbio, utafikiri alikuwa anakimbizwa kwa bado alikuwa amelala huko.
Mm. Yeah.
Aliamka, papa, mom, where's our kid? Mami, mami. Amesweat. Kama je, mimi najua sana niko zile za rada.
Mm. Mm.
Akaniambia, mama, mtoto wako wapi? Nikamwambia, mtoto si huyu hapa.
Yes.
Akaniambia, mama, I had a very bad dream. Mama, I had a very bad dream. Nini, nikamwambia umeota nini? Akaniambia, mama, mtoto wetu, mtoto, mama, mtoto alikuwa anakufa. Mtoto amekufa. Nikamwambia mtoto hajakufa, mtoto wetu ndio huyo hapa hajakufa.
Mm.
Nikamwambia, oh, umeota bad dream. Basi kumbe ile kugonga ulikuwa unagonga ndio ile mapepo ilikuwa inatoka. Basi bwanangu alikuwa ametuma mapepo iwe mtoto wangu. Yeye alikuwa ile the spirit ilikuwa imeingia kwa bwanangu. Imalize mtoto wangu. Yeah, they used the spirit of my husband kuua mtoto.
Oh. Akuje auue mtoto wako.
Exactly.
Wow.
So ilikuwa mtoto wangu amka asubuhi amekauka bila kugonjeka.
What?
Yes. Tuendelee na story.
Yaani unajua hapa hivi wametuma mapepo kwa bwana yako.
Yes, ndio maana baba nyanyangu alikuwa anamchapa vile. Babangu nyanyangu alimgonga easily.
Ndio bwana yako sasa auue mtoto. Ndio muamuke hakuna mtoto.
Tupate mtoto hayuko. Kwa sababu mtoto kwa mgonjwa.
Wah. Ulijuaje ni landlord?
Nilijua ni landlord baadaye nitakuja kuambia, nakuja hapo mbele.
Sawa.
Yeah.
Tulia hapo.
Sasa tunaenda. Si landlord nimekwambia boss, sasa landlord hapo hapo part hiyo uchawi ndio nilikuwa nataka, nilikuwa nimesahau.
Mm.
Sasa huyu landlord, huyu boss wangu akakuwa sasa hawa watu wanamfuata sana, hawa watu alone.
Mm. Yes.
Mimi nikamwambia, mom, why can't you just go away somewhere and relax and think what to do with your life?
Mm.
After that, then utajua vile utafanya. Akaniambia, by the way, ina make sense. Wacha mimi nitaenda. Nikamwambia, kusafiri usafiri, yani ile like kwenda out, ile ku explore yourself, kuona, enda tu somewhere tu ufikirie. Just go medi. Medi tu, ukishamaliza you'll know what to do. Alienda by the way akamedi hiyo weekend, akakuja Monday akaniambia, lakini by the way, Maki Skylar, nimesikia kitu imeniambia tu nitoke tu Mombasa. Nikamwambia, wow, that's good. Kutoka kwa sababu these people will kill you. 750 is not a little money. 250 is not a little money. 80K is not a little money. Utatoa pesa hizi hata ukisema uuze vitu zote hata zifike 100K. Hata 50 hazifiki. Na yeye ako na mita na hizo madeni huko ni mamita na. So go. Akaniambia ni sawa. But siendi na kitu. Nikamwambia hata usiende na kitu. Akaniambia lakini let's do this. Wacha kesho nitakujibu. Nikamwambia ni sawa.
Kumbe kunijibu kwake alikuwa anapiga hesabu hizi vitu zote ziko kwa saloni. Mimi sijui. Sasa mimi nimemwacha kwa saloni, mimi nilikuwa nafunga job 4 4 5, nilikuwa nafunga job. So nikamwacha kwa saloni.
Mm.
Yeye akakaa, kumbe amepiga hesabu hizo vitu zote ziko kwa saloni.
Yeah.
Alivomaliza kupiga the following day akaniambia, "Fei, mimi nilikuwa naona nikienda niende, lakini wewe ndio ukuwe manager wa hii saloni na uichukue ikuwe kama yako."
Mm.
Nikamwambia naipendanga kama yangu kuanzia day one nianze kufanyia kazi hapa. So kama yangu hiyo toa, maybe niambie kitu kingine.
Yes.
Akaniambia nataka ikuwe kama yako na yako yenyewe una yako yako.
Mm. Unaimanage. Mm.
Akaniambia I want to sell this salon for you. Nikamwambia, You want to sell it to me?
Mm. Mm.
How? Mi hata sina hata do ya kubuy.
Mm.
Mi hata sina hata bob. How much? Kaniambia just give me 50,000 fare ya kwenda mahali naenda.
Mm.
Hey, 50. Sio the.
Mm.
Niye.
Mm.
Natoa wapi?
Yes.
Nikaenda home. Kaambia bwanangu, "Babe, Manze, Rosa anataka kuniuzia salon." What? Mama, hiyo do saizi iko. Nikamwambia hata mimi sijui, lakini I must buy it. By the way, unaambiwanga if you need something, go for it.
Yes.
And if you want something to be done, do it fast. Bwanangu akang'ang'ana kutafuta pesa, akateria, akakosa. Bwanangu, okay, huwa simblame. Ni mtoto wa mama and last born. So just normal last borns.
Mm.
Akaenda akaambia mother in law, bibi yangu anataka pesa aende anunue salon.
Mm. Mm.
Na mimi nimetafuta hiyo pesa, nimefanya nini?
Nimekosa.
Nimekosa. Hey. Sema mother in law. Sema mother in law.
Mm.
Simu. Hey, Nyamalo.
Mm.
Nyamalo ni msichana kutoka juu. Mimi ni Baluhya sana, mweleo Jaluoni. Sasa Nyamalo.
Mm. Mm.
Nyamalo. Unajua? Nimesikia msichana wake kijana wangu anasema unataka kununua saloni.
Mm.
Unataka kununua saloni?
Mm.
Hey, usinipeleke kijana wangu mbio.
Mm.
Gari sigonge kijana wangu kwa sababu ya kwenda kununua saloni.
Well,
Nikamwambia, oh. Oh.
yes.
Okay. Kaambia, know what mama? Trust you me.
Mm.
With or without your son, I will buy that salon. Believe you not, I'll buy it. Kakata simu. Kijana wake jioni. Namngoja.
Mm.
Yaani issue yangu mimi na wewe nenda kwa mamako. Akaniambia, mom, I was just desperate. Nimeona zile masiku zenye Rosa amekwambia umpatie pesa ya kuenda, Rosa anaenda lakini sijapata do.
Mm.
Nilikuwa naona kama mamangu anaweza nisaidia. Mamangu tena amekuja kukupigia simu. Kama mamako ameniwarn. Nisikufanye mtu wako wa mtu wa watu ugongwe na gari bure. Kwani mimi si mtoto wa babangu pia mimi?
Hata wewe ni mtoto pia.
Mimi pia ni mtoto wa babangu.
Yeah.
Kwani mimi sasa gongo na gari, mimi nitagongwa na train? Mwanangu akaniambia ni sawa. Nikamwambia basi cheki, cheki bro.
Mm.
Pause. Hiyo story ya kununua salon.
Mm.
Pause.
Mm.
Don't.
Mm.
Nikakaa hivi nikafikiria, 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 nikakuja nikaambia Rose, Rose, do this. Si unaenda, aulipi au utakuwa unalipanga salon ya ile mlango wako ya nyumba nini rent.
Mm. Yeah.
Do this. Every month I'll be paying this salon rent ya nyumba yako, stima ya hii salon, stima ya ile salon ya ile nyumba yako, and ile siku utarudi kwa ile pesa nitakuwa nimetumia kwa ile nyumba yako, utadeduct kwa ile pesa yenye utakuwa na mimi nami nitakuwa nimesha save save kidogo yenye nitakuwa nimepata.
Yeah. Mm. Mhm. Nyumba yako. Mm. Yes. Mm. Mm.
Rosa akaniambia that's a good idea, manake kule mahali na kama utapata pesa kulipa hiyo rent.
Mm.
Nikamwambia good. So ile siku utahama ndo nitastop kulipa hiyo rent.
Yeah, ama hapo Mungu alikupea akili msee. Eh.
Nikamwambia, Rosa akaniambia, "Eh, hey, wewe mwanamke ulitoka." Nikamwambia nitoka kwenye tumbo mamangu hata simjui anakaa aje.
Mm. Mm.
Akaniambia
Eh.
let's do it.
Mm.
Akaenda. Bro, trust me, I paid that house for 6 good months.
Mm.
Yes. Rosa zingine nitumie 200, 300. Kijana yake akikuja nyumbani, kijana yake anakuja nyumbani, mama kasika ile unajua nene nene, chukua sapa nene nene.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Akikuja 50,000 ilisha kitambo, miezi 3 iliyopita.
Eh. Mpaka sasa anaanza kuomba sasa.
Utabidi na kudai wewe ama unanidai mimi?
Yaani anaanza kuomba usaidizi.
Kwa ile 50 utanidai mimi au nitakudai wewe?
Mimi yangu nikipiga mahesabu, kumbuka nilikuwa nalipa mlango nyumba yake 3000, stima kijana yake alikuwa anatumia, sijui alikuwa anaji organize hiyo stima, I don't know. Alikuwa analipa stima karibu thao. Yes. Na hizi 200, 500, 100, 50 ni siatira.
Chukua.
Ni siatira sio the 50. Hakuna cash nilipea huyo mwanamke. Si ilisha. Nilikuwa na note everything.
Unatuma.
Mwangi came and pick 50. Mwangi came and pick 100. Mwangi came and pick 200. Mwangi, at the end of the day, 50 siathira tene. Tene.
Yaani paka ukageuka ukakuwa Kikuyu.
So kumbuki Mwea amenilea. Ukumbuki Mwea amenilea wewe.
So kila place unaenda unachukua kadamu kidogo. Kuja hapa wewe.
Lazima wewe mnanisaidia. Kikuyu sana wamenisaidia sana. Hey, these skills people. Wamenionyeshanga nini in life. Go for it. Go. Hivyo ndio vile salon ilikuwa yangu. Bro, hivyo ndio ikakuwa CEO.
Ukakuwa officially boss.
CEO.
Yes, CEO by the way.
Mama mtaa.
Ukakuwa CEO. Poof, imekuja. So ikakuwa sasa hakuna bedroom na sitting.
Nikanunua di couch. Nikaweka sitting room. Nikakuwa na viti ngapi? Waiting bay. Ona ni waiting bay lakini ni sitting room. Ni waiting bay lakini bado at night it's my sitting room.
Ndio sitting room. So ukifunga ile mlango nyinyi wote mnaenda hapo.
Sasa mlango ilikuwa nafunga only one door. Main one. Ile katikati ilikuwa kadi nikaweka di curtain. Sasa I'm not closing the door. It's open 24/7.
Niko ofisi na niko home.
Thank you. Thank you. Yeah. Sasa nikakuwa yangu. Sasa sikujua sasa hapo ndio sasa najiekea sasa utu uzima ndio unaingia sasa, vita vya kiroho na za kibinadamu na za kidunia sio the.
Kama hujaipitia hiyo maisha, mimi nimeajiriwa place kazi ya hoteli. So nikuanga nafanya kwa hoteli pale mbele, alafu huku tu kwenye napikia nalala tu jioni.
Unarudi kulala huko nyuma. Bado ndo kitala. Kama hujapitia huko basi hujapitia bado. Kama hujapitia life ya exchange sitting room, bedroom ndio bedroom ndio hoteli ndio place ya kukula ndio
Unaachana na boss. Good night.
night hapa bedroom, kitchen.
Mnaachania nini? Sitting room. Anakuambia good night, funga mlango, ulale poto, ulale kesho sawa. Ndio unaingia kitchen.
Unaingia jikoni. Yeah. Kama hujani ai. Sasa mimi nilifika sasa ile katikati ifungwi. Doors are open. They open. It was open. This door was open.
Kama hujapitia, thank God.
Even hii ya katikati hii sasa ikakuwa iko 24/7 opened.
Yeah.
Sasa ni curtain tu nikakuwa naeka na sasa namachisha curtain yangu ya dirisha na ya salon.
Yes.
Nikanunua di couch sasa. Waiting bay lakini ndio sitting room bado. Kazi ikaendelea sasa mwanangu, nyota inang'aa.
Kashika. Sasa wewe ndio CEO. Every penny.
See, it's mine.
Eish.
Hey, every customer.
It's yours.
I don't man ona, I don't bargain.
Now you decide what to do.
I don't share.
Ish. It's mine. Mine alone.
Yes. Yes.
Hey.
Sasa hapo ndo nikaanza kuinuka, nikaanza kuambia Mungu, you see this, you see Mungu. Ah, Mungu, tuna hii speed tumeanza nayo, tulianza na 20, tukaenda 40, tukaenda 60, sasa tumefika 80. Bro, turuke hadi 120.
Bwana alikuwa akikuja anangojea wapi?
Nani?
Anapita mbele ama nyuma?
Bwana, unapitia nyuma.
Anatokelezea hapo mbele. Kama una customers.
Unatokelezea huko mbele. Kama sina customers anapata, unapata tumekaa naye tunakunywa pombe hapo. Mazee niko kwa cube lakini nakunywa nini? William Lawson, Valentine, Jameson. Ah, we bro. Mimi yani wewe acheni we kwenda huko.
Yaani?
Ah.
We.
Bwanangu alikuwa akienda job, akienda hizi makazi kazi. Nimekwambia bwanangu ni merchandiser. Alikuwa akienda promotion ya pombe. Bro, mimi niko single lakini ukiangalia zile nikienda kutupa chupa ya pombe hivi, hata ujue pombe inalipa rent yako na ujui bro. Valentine niko hapo, Jameson niko hapo, William Lawson mimi niko, Visco papa ndo Visop mimi niko nazo ziko kwa dustbin yangu na niko single kina kwa store.
Direct hizo majina nataja unazijua kwa?
Hata
Direct anasema hizo hajui.
nilikuwa nakunywa pombe zenyewe ni wale watu wa kule kule, lakini Mungu alikuwa ananiambia this is where you belong.
Mwizo mtindi. So Mungu ni kama aliona ungepata pesa mapema,
Angeniharibu, ningeteseka, ningeteswa sana.
ungetesa na ungeharibika zaidi.
Ndio maana hajanipea na maana anaona ni grow kwanza.
So that's why ulinyimwa permit ya kanjo na ukakosa ID. Hiyo ni mlango ya kwanza, funga.
Ningesumbua. Ikafunga.
Mungu after amefunga hiyo akakuja Bwana
Bwana. Mwanzo ule bwana angekuwa na kazi mzuri.
we kwanza ngojea ngojea, Mungu ni wa ajabu.
Bwanangu ni giver.
Mungu akasema na wewe ukikaa hivi, wewe kuja wekelea, enda.
I swear. Hey, toro henda.
Wewe baki hapa, kunywa omo, kunywa majani, kunywa kwinja, imekataa.
Wewe baki hapa. Hey.
Sawa Bwana, wacha mlete, enda Mombasa, hustle.
Kuja. Hey.
Lakini mi naona Mungu anakupenda sana.
Sana. Ona saizi mali nimefika.
Mimi ungepitia hizo vitu, ungekuwa tu umepata pesa sister, leo hata ungekuwa hapa,
True. Hata sidhani kama ningekuwa hapo kwa sababu unaona mimi Mungu ananifanyia hivi.
hata ungekuja aje sasa.
Kimaliza hii kuna ingine. Yaani ananifanya hivi. Hivi. Pole pole. Lakini nashukuru alinipea Bwana ananipenda. So napatanga comfort kwa ule mtu.
Okay.
Unapata inako tough, iko tough, lakini at the end of the day they have somebody who loves me. Hiyo inakuwa inanipatia nguvu.
So ukapata salon,
Kapata salon sasa ikakuwa life is good. Sasa hapo life kukuwa good hapo. So nishamaliza.
Umelipa loan nini, pesa sasa ziko.
Yeah, mimi sina deni, mimi sidaiwi. Mimi nadaiwa, si Rosa nadaiwa. Sidaiwa kuna pesa zake. Kwani mimi nilikuwa namsaidia pesa zake? Si mimi agreement yetu tushamaliza.
Yes.
Si you wanted 50,000. Tukiangalia by the way, I've given even more than that.
Yes.
And I can't tell you to give me back because umenisaidia sana. I just helped you.
Yeah.
Bas. Sasa hapo kukua sasa CEO ndio sasa ilianza sasa akaanza kunionyesha maneno. CEO sasa sijui what ikaanza kuhappen yenye sasa roho ikaanza kuchafuka na mzee. Tena mbaya sana bro. Mbaya sana nikaanza hadi kumcheat.
Mzee amekupa raha na starehe.
Nikaanza hadi kumcheat. Nikaanza hata kanitoka. Mimi nilikana bwanangu.
Ukaanza kumcheat hapo hapo.
Mimi nilikana bwanangu 1 year to screw. Kwa sababu ya makosa. Alinifanyia makosa.
Gani hiyo?
Ati gani hiyo? Ufala kwako, lakini kwangu it was very painful. Mimi ni heri nipate kama we ni boyfriend yangu, ni heri nikupate na dem, mmelala na dem, nitasema maybe sikupatiangi ya kutosha, maybe nakunyimanga, maybe kuridhishi. Unanielewa? Mimi kama hiyo mimi I'll take it very slightly. But kuna ingine yenye utanibeba ufala. Unanielewa? Kuna zingine wewe acha kunibeba tu ufala. Hii ni ufala bro. Unanielewa? Na kuna ile nita ku understand. These are feelings zilikuwa uko na nyege manze umeendea. Unaona? Lakini kuna ile ingine yenye wewe umenibeba ufala. Sasa mimi niliona alinibeba ufala. Wewe utaona ni ufala. My husband makosa alifanya. Baby pole, but I'm saying it.
Yeah.
Akaniambia nyanyangu, ule nyanyangu alikufa yule.
Yeah.
Kulikuwa sasa na makumbusho yake. Na hiyo makumbusho nyanyangu ni mimi ndio nyanyangu amekuwa akiniletea mandoto, mandoto, mandoto nikideliver kwa nyumbani vile kuna kwa kufanya, mimi ndio alikuwa ananitumia. So inafika siku ya makumbusho tumeelewana, kulikuwa na job ya ilikuwa ni Happy kama ilikuwa Jik. Hiyo kampuni hiyo ilikuwa inafaa imlipe. So ulikuwa unafanya alafu unangoja 2 weeks unalipwa. So tulikuwa tunangoja 2 weeks, nikamwambia babe, tarehe fulani tunaenda home makumbusho ya shosh. Nilikuwa naomba by that time bado sikuwa na job, sikuwa na hiyo salon officially vizuri, nilikuwa bado naajiriwa na Rose.
Yeah.
Akaniambia, nikamwambia babe, hiyo salary ikitoka utanipatia 10,000. Ni tulikuwa tumeambiwa wajukuu wanatoa 5,000. Hiyo iko kwa familia yetu. Kitu kifanyika wajukuu 5,000, hao watu wazima wa baba zetu 10,000 if something ina happen. So tukaambia sisi wajukuu tumeambiwa tutoe 5,000. So wenye wajiwezi watoe 3. Mimi sijeki kwa watu wajiwezi, mimi nitajiwekea 5,000. So wewe utanitolea 5,000. Alafu hii 5,000 nyingine itakuwa ni fair ya kwenda shags. Makumbusho 2 days alafu ninarudi. Baada akaniambia chonjo.
Sawa.
Siku ya makumbusho kufika, hiyo wiki ya makumbusho ananiambia pesa haijaingia bado. So mimi nikang'ang'ana kwa salon, nikang'ang'ana nikalipa 5,000 ile ya lazima ile contribution. Nikasema mimi mtoto wangu askipo, nikadanganya. Imagine nikadanganya. That's why inaniumanga. Like nikadanganya mtoto wangu askipo bla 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 bla, I can't come. But nimetuma 5,000. Sikutuma 3 ama 2, 5. Watu wakani understand. After 1 week singiangi mimi, singiangi kwa simu ya mwanaume. Shishikangi. Sitakangi pressure za kukufa bure. Mimi sikufi haraka. Sikufi mapema. Sijikatie kitunguu. Nikose kula simu. Asa, sifanyangi hiyo kazi. Simu ya mwanaume sigusi. So hiyo siku I don't know shetani, malaika, Yesu, Abrahamu, whoever sent me. I don't know. Roho iliniingia tu chabla. Kachukua simu bro, nikaangalia simu. Nilipata je Unaambiwanga whatever umeenda kutafuta huku, bro, you'll find it.
Mm. Mm.
Tena full force.
Yes.
Nilipata imeniangalia hivi M-Pesa message.
Mm. Eh.
Alitumiwa pesa kitambo a week ago. Hey, Jesus Christ. Nikiangalia M-Pesa balance iko sijui ni 28 bob.
Mm.
So which means this man is not around in this house. This money finished long time ago.
Wa.
Ili pay that thing. Pained me.
Alitumia nani?
I don't know. It was supposed to be 21,000. That thing pained me.
Eh.
I stayed in that house for one full year.
Eh.
Do you believe it? Without screwing.
Eh.
Ah, ah, ushiki.
Unaleta mkono kwenda
Eh, we! Hadi nikaba nikaenda kwa ile Mansion City Group.
kwa ofisi.
Nikaenda kwa main office. Nikakuwa sleeping in my office.
Eh. Yes.
And nikalala kwa ofisi yangu karibu 7 months. Hii first 3 months hizi nilikuwa zile za yake jaribu. Kona tunasumbuana na wewe kwa hii kitanda.
Mm. Mm.
Baki na mtoto wako kwa kitanda, mimi nimeenda kwa ofisi yangu.
Mm. Mm.
Kako lala sitting room. Kafika mahali sasa nikaona mwanaume mimi kama anaweza nidanganya kitu kama na mimi ni mangapi nimemfanyia huyu mwanaume, ni ngapi nimekuwa nikisacrifice in this family, alafu hii kidogo tu nyanyangu tu, hata ungenifanyia ugonjwa ama kitu kingine, nyanyangu tu mama, surely na vile mama amekuwa ametusaidia hata kama amekufa kia Mungu, surely.
Mm. Mm.
That thing pained me to the extent that nikamwona hafai tena, hafai kwangu tena.
Ukaanza kumcheat.
Hiyo after one year sasa, hiyo one year yote nikikaa nilikuwa nimekaba, nilikuwa nimekaba, nimekaba,
Mm. Mm. Umefunga nati.
nilikuwa nimeweka screw. Nikakaa nikakaa nikaona hapana, haiwezi,
Yes.
nikatoka.
Yeah.
Lakini hiyo ninaona ni kutumwa, ni vita vilianza.
Mm.
Nikwambia after salon nilipata the moment nilipewa crown of CEO
Mm. Vita ziliinuka.
tena vibaya sana bro, nyingi nyingi sana, huku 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 huku, yani kila mahali ulikuwa unagongwa.
Mm.
So hata hiyo ilikuwa kwa one of them. Kwa sababu tuko tunapendana mimi, tulikuwa tunaenda kanisani Sunday, mimi nabebwa handbag, wewe unabebeanga bibi yako handbag,
Eh. Wa. Eh?
unabebwa handbag, mimi nabebwa handbag na ringi na hata ana uoga ama wa nini.
Eh? Yes.
Sasa I think hiyo ilikuwa inafanya watu wanaona no. Alafu kumbuka nimeenda Uswahilini bro, so ikakuwa ni vita hadi sasa kwa ndoa, nikakuwa like hapana.
Yes. Mm.
So blunder, one guy akakuja akani approach, test yangu, mambo yangu, anguka nayo.
Mm. Eh.
Yes, kuanguka nayo, kumbe na fall na na fall na nika fall na nikaanguka nayo, nikanaswa na nikaenda. I left my husband with the salon, with everything, and I went to that husband, that boyfriend.
Yaani ulitoka kwake na ukaenda kwa huyo boyfriend ulicheat na yeye. So uliacha bwana na mtoto na ukaenda ukaolewa kwingine.
Mtoto nikaenda na yeye, mtoto wangu naachia nani?
Eh. Uliacha bwana kwa hii nyumba yako na kazi yako na ukaenda kwa huyu mwenye unacheat na yeye na ukamwacha hapa.
Na saluni na kila kitu. Na hapo unajua natibiwa wapi? Unajua natibiwa wapi?
Mm.
Niko na insurance ya Madison, natibiwa Aga Khan.
Eh.
And he's paying. He's paying. Nigonjeka niko kwa boyfriend.
Mm.
My husband was paying. School fees, he was paying.
Na anajua uko pale pengine.
Yes. Na akakuja siku akakuja akafuata mwanaume akakuja akamwambia ni
Mm.
bro, mzee ni wangu. Ile siku zitaruka, eh? Atarudi. Guess what?
Oh.
Nilikaa miaka mingapi?
Kwa mwanaume.
Yes.
Part 2 coming very soon.